Kile ambacho Mungu wa mbinguni amenipatia,
I want to speak about what the Lord of heaven has given unto me.
na kuna watu nahisi ya kwamba wanataka kusikia Mungu anasema nini,
And the people, I know they want to hear what the Lord wants to speak to them.
nami niko tayari kusema kile Bwana amesema.
And I am ready to speak what the Lord has sent me to speak.
Sitaki niseme maneno yangu,
I do not want to speak my words.
nataka Bwana aseme neno lake.
I want the Lord to speak his word.
Kanisa kubwa la mtandao,
The big church who is watching us online, to the people watching us through our Facebook page and our YouTube channel, may we appreciate them with the hands of applause.
walioko Facebook na kwa YouTube, naomba tuwakubali kwa makofi, tuwakaribishe kwa ibada, tuwakaribishe jamani kwa ibada, tuwakaribishe kwa ibada watu wanaotuangalia kwa mtandao, wakiwa nyumbani, wakiwa wapi pale, tuwakubali katika jina la Bwana, tuwakubali, tuwakubali, tuwakubali.
Let us welcome them to the service. Let us welcome them to the service. Let us welcome them to the service. The people who are watching us online, they are at home, wherever they are. Let us appreciate them in the name of Jesus Christ.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Leo ujumbe ambao nazungumzia,
Today, the message that I am speaking about,
ninaongea ujumbe unasema Mungu hana kigeugeu.
I am speaking about a message that says the Lord does not change.
Mungu hana kigeugeu. Mungu hana kigeugeu.
That the Lord does not change.
Yes. Mungu, ambie mtu Mungu hana kigeugeu.
Tell somebody that the Lord does not change.
Mwambie Mungu hajaibadilika
The Lord has never changed, and he will never change.
na hatawahi badilika katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Misimu inabadilika,
The seasons change,
majira yanabadilika, nyakati zinabadilika, lakini Mungu habadiliki.
the times change, and the hours change. But the Lord will not change.
Hana kigeugeu, ako pale pale.
He does not change. He is there.
Viongozi wanabadilika,
The leaders can change,
lakini Mungu habadiliki.
but our God does not change.
Biashara zinabadilika, lakini Mungu habadiliki.
Our businesses do change, but our God does not change.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, shout amen.
Sema amina. Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you so much.
Jumapili iliyopita mwanangu mmoja akasema,
Last Sunday, one of my daughters said, one of my children, he said, my spiritual son, they said this, when the grace shines on you, things will follow you by force.
mwanangu akasema, mwanangu wa kiroho akasema hivi, neema ikikumulika vitu vitakufuata kwa lazima. Neema ikikumulika,
When the grace shines on you,
kwa sababu neema ni upendeleo.
because grace is favor.
Kwa hivyo tunaposema Mungu hana kigeugeu, Mungu akimulika maisha yako, watu wataona kile amefanya,
So when we say the Lord does not change, when the Lord light shines in your life, the people will see what he has done.
na wakiona hawatazuia, lakini watainama waseme huyu ndiye Mungu tulimtaka.
And when they see, they will not stop it, but they will bow down and they say, this is the Lord that we saw.
Katika jina la Bwana majeshi.
In the name of the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Kitabu cha Malaki,
In the book of Malachi,
Malaki mlango wake wa 3
Malachi chapter 3,
mstari wake wa 6.
as from verse 6.
Mfalme wa mbinguni uliyeziumba mbingu na nchi,
King of heaven, the one who created the heavens and the earth, Adonai, do not glorify me, but Lord, glorify your Son, the one who created the heavens and the earth.
Adonai usinitukuze, lakini Bwana mtukuze mwanao uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu uliyekuweko, utakayekuweko na uliyeko sasa.
You are God, the one who is there, the one who is, and the one who is there now.
Nguvu zina wewe na enzi na wewe.
Strength and power is with you, and authority is with you.
Pokea heshima, mzee wa siku.
Receive all the honor, Ancient of Days.
Chukua maneno yangu, nipe neno lako.
Take my words, give me your words.
Chukua nguvu zangu, nipe nguvu zako.
Take my strength, give me your strength.
Chukua hekima yangu, nipe hekima yako.
Take my wisdom, give me your wisdom.
Pokea heshima na enzi sasa na hata milele.
Receive all the honor and authority now and forevermore.
Amen.
Amen.
Malaki 6, Malaki 3, Malaki 3 mstari wake wa 6.
The book of Malachi chapter 3 verse 6.
Malaki 3:6 Biblia inasema, kwa maana mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Yes. Naam. Asante.
Mungu anasema kwa neno lake, kwa maana mimi Bwana sina kigeugeu,
The Lord is saying by his word, because I am a God who changes not.
ndio maana hamkuangamizwa.
And that's why you did not perish.
E wana wa Yakobo, Mungu hana kigeugeu,
Oh, you children of Jacob. Our God is not a changer.
hana.
He does not change.
Ina maana kwamba Mungu akiahidi jambo lazima atalifanya.
It means that when the Lord promises something, he will fulfill it.
Akiahidi kitu kwenye maisha yako lazima atafanya,
When he promised something in your life, he will automatically do it.
lazima atafanya.
He will do it.
Akasema kwa maana mimi sina kigeugeu, ndio maana hamkuangamizwa.
And he said, because I am a God who changes not. And that's why you did not perish.
Ina maana walikuwa kwenye hatari, walipitia magumu, walikutana na vitu ambavyo vilihitaji kuwamaliza, walipitia hali ambazo zingekubali kuwamaliza, walipitia hali ambazo watu walihesabu kifo, walihesabu wameisha, lakini kwa sababu Mungu alisema ahadi yangu haibadiliki, Jehova Mungu akasema na Musa, ahadi ya Bwana haibadiliki.
It means that they were in trouble. It means that they passed through troubles. It means that they made things that they needed to finish their life. They passed in a situation that it would allow them to end their life. They passed through situations that people counted death in their life. People counted that it was over to them. But because the Lord said that my promise does not change, Jehovah said to Moses that the promise of the Lord, it does not change.
Kila amesema lazima atafanya.
Whatever he has said, he will do it.
Sema amina.
Shout amen.
Atafanya.
He will do it.
Ndio maana hamkuangamia.
And that's why you did not perish.
Ina maana walitafutwa, waliwindwa, walitegwa.
It means that they were looked for. They people were looking for them. They are snares for them.
Ndio maana Dominic leo umeokoka, ndio maana unamtumikia Mungu, maana Mungu hana kigeugeu.
And that's why today, Dominic, yourself, that's why you're serving the Lord. Because our God does not change.
Tangu ukiwa tumboni alisema huyu atanitumikia.
Since the day you're in the womb, he said, he is going to serve me.
Hata kama ulipitia changamoto, hukuishi kizaliwa au kujua siku moja utaishi Nairobi, lakini Mungu alijua utakaa Nairobi, na ukiwa Nairobi utaingia ukiwa ufanye huduma, lakini mwisho utamaliza kama unamtumikia Mungu.
Even if you pass through trouble, you did not live. You didn't know that one day you live in Nairobi. The Lord knew you will live in Nairobi. And when you'll be in Nairobi, you are going without ministry. But at the end of it, you are going to serve the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Mungu hana kigeugeu.
The Lord shall not change.
Ndio maana tunashinda maadui.
And that's why we defeat our enemies.
Ndio maana wakipigana na sisi hawatatuweza, maana amesema kwa neno lake.
And that's why when they fight with us, they will not defeat us. Because he has said in his word,
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah 35 verse 3.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah 35 verse 3.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah 35.
Inasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
It says, call unto me and I will answer you. I will show you greater and mighty things that you do not know about.
Yeremia 33:3 inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa makubwa magumu usiyoyajua.
Jeremiah 33 verse 3. It says, call unto me the great and mighty things.
Anasema niite, ataitika.
He says, call unto me and he will answer.
Kwa nini anasema uniite?
Why is he saying that you should call unto him?
Nani anakuzuia kupita?
Who is it that is hindering you?
Nani anazuia usipokee?
Who is that that is stopping you from receiving?
Nani anasema hautapewa?
Who is that who says you'll not receive?
Nani anasema hautabarikiwa?
Who is that that says you'll not be blessed?
Nani anasema hautafanikiwa?
Who is that that says you'll not prosper?
Kama wanasema amekwambia niite.
If they are saying that, he has told you to call upon his name.
Watu wamesema waite ni wale wajaona makubwa,
People have said that it should call. These are people that have not seen the great and mighty things.
wale wajaona makubwa,
Those who have not seen the great and mighty things.
wale wajaona magumu, wale wajaona vitu vikubwa.
Those who have not seen the mighty and great things. Those who have not seen the big things.
Anasema niite, maana hana kigeugeu.
He is saying, call unto me, because it does not change.
Akisema atakuinua Mungu, lazima atakuinua.
When he says he'll uplift you, he will uplift you.
Akisema atakubariki, lazima atakubariki.
When he says he will bless you, he will bless you.
Na akisema utapona, lazima utapona.
And when he says you're going to be healed, you'll be healed.
Akisema atakupatia majibu ya maombi yako, atakupatia.
When he says he'll give you the answers of your prayers, he will give you.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Na uliza mtu nani anakataa, mwambie Mungu hajabadilika.
Ask somebody who is that. The Lord has not changed.
Mungu hajabadilika.
The Lord has not changed.
Vyakula vinaweza badilika, welfare zinaweza badilika,
The foods can change. Even the senses can change.
vyama vinabadilika, vikundi vinabadilika, katiba inabadilika, lakini Bwana habadiliki.
Even the chamas do change. Even the merry-go-rounds do change. Even the constitution do change. But the Lord that changes not.
Alichoanzisha ndani yako lazima kitakamilika katika jina la Bwana.
Whatever he started in you, he will be coming to completion in the name of Jesus.
Lazima kitakamilika.
It will bring into completion.
Wazazi wanabadilika.
Our parents do change.
Alikuwa hakunywi pombe, anaanza kunywa pombe.
They are not drunkard, but they start drinking alcohol.
Alikuwa hatukani wa watu, anaanza kutukana watu kwa sababu ya pombe.
They were not insulting people. They start insulting people because of alcohol.
Wazazi wanabadilika.
Our parents do change.
Anauza shamba, anasahau watoto, amebadilika.
They sell the land. They forget about the children. They have changed.
Wazazi wanaweza badilika,
Our parents can change.
wanaweza badilika.
They can change.
Unamkosea, anakataa kukusamehe, anaweza badilika.
You wrong them and they do not want to forgive you. They can rechange. They have promised you something and your brother is telling them, no, do not give it unto them.
Amekuahidi kitu na ndugu yako anamwambia hapana, usimpatie. Ukimpatia tutajua.
When you give them, we will know.
Kwa sababu ya kuogopa, maana ni mwanadamu, anaona hapa kutatokea vita, na mzazi anawacha.
Because of being afraid, because he's a human being, he's seeing that this, they will be happy. Quarrels will happen, and he stops it.
Na alikuwa ameahidi mtoto,
And he promised something to the child.
alisema nitakupatia.
He said, I will give it to you.
Ndugu yake akasema hapana, huyu apatiwe, haiwezekani, atapewa.
And the brother said, no, this one should be given. It is impossible. He will not be given.
Lakini Mungu abadiliki, Mungu abadiliki.
But the Lord does not change. He changes not.
Na kama habadiliki, kama Mungu habadiliki, lazima tubadilike, tufanane na yeye.
And if it changes not, if the Lord does not change, we have to change so that we may look like him.
Lazima tubadilishwe, tufanane na Bwana.
We have to be changed that we may look like our God.
Sema amina.
Shout amen.
Kama Mungu habadiliki, ni lazima tubadilike, tufanane na Mungu asiyebadilika.
If the Lord does not change, we have to change that we may look like our God, the one who changes not, that we should speak like him, that we should walk like him, and we should think like him.
Tuongee kama yeye, tutembee kama yeye, na tuwaze kama yeye. Mungu habadiliki.
The Lord changes not.
Mungu habadiliki.
The Lord changes not.
Nimeona watu kwa vikundi,
I have seen people in merry-go-round.
wenzako anamwagia pesa,
The fellows give them money.
zamu yake imefika anapewa, lakini ikifika zamu ya mwingine anakataa, analeta fitina, anainua maneno hayana maana, uchochezi tu,
Their time gets and they receive the money. But when another time of somebody else gets, they refuse with the money. They bring troubles. They raise words that do not have meaning. They just talk words.
anasikia tu kinyongo.
They just feel hatred.
Yeye ako na deni kubwa, huyo hana deni kwa kikundi, ama ako naye ni kidogo, lakini anakataa asipewe loni,
They have a very big debt, and they do not have a debt in the merry-go-round. Or the one that they have is little, but they refuse that they should not receive the Lord.
asipewe loni.
That do not receive the Lord.
Anasema asipewe kwa sababu ni mwanadamu.
They say, don't give them the loan because he's a human being.
Mungu habadiliki.
The Lord does changes not.
Watu wanaweza badilika, na ndio unaona ya kwamba waliopona wenye ukoma 10, mmoja tu ndiye alifanana na aliyemponya, lakini 9 wote walibadilika, wakasahau ya kwamba walienda na machozi, walienda na maumivu, wakarudi na kicheko, lakini wakasahau, wakabadilika, wakawa na shughuli.
People can change. And that's why you see to the people who were hit, the 10 lepers, only one leper looked with the one who healed him. But the 9 of them, they changed and they forgot that they went with tears, that they went with pain, and they came with laughter, and they forgot. They changed and they had their own things.
Lakini Mungu habadiliki.
But the Lord changes not.
Nasema Mungu habadiliki.
I say the Lord changes not.
Na kama Mungu habadiliki, hali hazitakubadilisha, hali hazitamgeuza Bwana.
And if the Lord does not change, the situations will not change you. And the situation will not change our God.
Mungu habadilishwi na hali.
Our God is not changed with the situation.
Akigeuka ni baraka anaachilia, akigeuka anatupigania, akigeuka upande anatuokoa, akigeuka hapa anatuinua, akigeuka anatujaza roho.
When it changes, blessing that is. When it changes, he fights for us. When it changes, he helps us. When it changes here, he delivers us. When it changes, he fills us with the Spirit.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Ambie mtu Mungu abadiliki.
Tell somebody the Lord changes not.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.
Wakati nilikuwa nakuja kanisani,
While I was coming to church,
namuuliza Roho Mtakatifu nitaongea nini?
I was asking the Holy Spirit, what will I speak?
Juzi nimeongea kuhusu utembezi wa malaika,
That's the last time I spoke about the visitation of the angel.
na malaika wa Bwana akatembelea watu.
And the angel of the Lord visited people.
Nitaongea nini leo?
What am I going to speak today?
Nitaongea nini Bwana kesho nikiwa kwa ibada?
What will I speak tomorrow? While I will be in the service.
Akaniambia nenda waambie mimi sina kigeugeu.
And he told me, go and tell them, I change not.
Sina kigeugeu.
I change not.
Sina kigeugeu.
I change not.
Ina maana Mungu hawezi kumsaliti mtu.
It means that the Lord cannot change.
Wanadamu wanasaliti, lakini Mungu hawezi kumsaliti.
People do change, but our God will not change.
Wanadamu wanauza watu,
People can sell People so that they may get the profit.
ili wapate faida, lakini Mungu hawezi kukuuza.
But the Lord will know cannot sell you.
Watu wanasaliti ndugu zao, anasaliti mke wake, anasaliti mme wake, anasaliti mchumba, anasaliti mzazi, anasaliti mzazi wake, anasaliti mtoto.
People betray their brothers. They betray their wife. They betray their husband. They betray their spouse. They betray their parents. They betray their own parents. They betray their children.
Lakini Mungu hawezi kukusaliti.
But our God will never betray you.
Hawezi kukusaliti.
He will never betray you.
Hawezi.
He will never betray you.
Kama hawezi kukusaliti, yoyote atajaribu kukusaliti, kile Mungu amepanga, natangaza hatafanikiwa katika jina la Yesu.
If he cannot betray you, anyone that will try to betray you, whatever that the Lord has planned, I declare it will not prosper in the name of Jesus. Hallelujah.
Kwa hivyo wakati vita vinakuwa
So when there is battle in the ministry, in the marriage, in your business, in your courtship,
kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumba, usibadilike.
do not change.
Baki na Mungu asiyebadilika.
Just stay with the Lord that does not change.
Ukibaki na Mungu asiyebadilika, maana alikubadilisha, maana ulibadilika ukamfuata.
If you remain with the Lord that does not change, because he changed you, because you are changed and you followed him.
Kwa hivyo usibadilike ukamwacha.
So do not change that you forsake our God.
Wacha Mungu abadilishe hali, na hali zitakuheshimu, na hali zitakusikia, na hali zitakusikia.
Let the Lord change the situation, and the situations are going to honor you, and the situation will hear. The situation will hear.
Hali itakuheshimu, hali itakuheshimu, hali itanyamazishwa.
The situation will honor you. The situation will honor you. The situation will be calm. He is going to keep quiet.
Atanyamazisha. Sema amina.
Shout amen.
Hebu sikiza.
Listen.
Kuna watu kubadilika,
There are people to change,
watoke kwenye mazingira mabaya
for them to come out of the bad atmosphere, that you may get to the good environment.
waingie kwenye mazingira mazuri. Nanielewa?
Are you getting me?
Na kuna watu kubadilika,
And for the, they are think that for the people to be changed, for them to come out of the good environment, to go to the bad environment.
watoke kwenye mazingira mazuri waende kwa mazingira mabaya. Hao ni watu.
Those are people.
Na kuna watu kubadilika,
And there are people for them to change,
watoke kwenye mazingira mabaya waingie kwa mazingira mazuri.
for them to come out of the bad atmosphere, to come to the good environment.
Nirudie hiyo kusisitiza. Na kuna watu kubadilika,
And there are people for them to change.
waliokuwa wamepanga mabaya
The people that had planned bad things,
wayafanye kuwa mema.
that they may do them to be good things.
Yaani walipanga upato na mabaya, lakini kwa sababu umetulia na Mungu asiye na kigeugeu, asiyebadilika,
They plan that you may have bad things, but because you have waited upon the Lord, the one who does not change, the one who changes not,
wale watu ndio watabadilika, hali ndio itabadilika, ule ubaya walionao utageuza kuwa mzuri.
to the people that the ones who will change, the situations will change, the badness that they have, it is going to be changed to be a good thing.
Kama mke wa Karanja anaweza imba praise, mwenye anaogopaka kuimba praise, hakuna mwimbaji hawezi badilika kaimba.
If the wife to Mrs. Karanja can sing praise, there is no one who cannot sing praise.
Ama anaimbaga praise, ashaimba, hajawahi.
He has never sung praise.
Niliambia keyboardist yeye ndiye abadilike, aende na speed yake, na huyu akakubali kubadilika.
I told the keyboardist, and then he changed.
Sema akabadilika.
And then the keyboardist changed.
Sasa imempa wepesi kuimba kwa sababu hawezi imba na ile speed mke wa Masua anaimba nayo, Pastor Agnes anaimba nayo, Flora anaimba nayo, hawezi imba na hiyo.
So it was very easy because he cannot sing with the speed, cannot sing with that.
Lakini bado anaweza akaimba praise.
But still she can sing praise.
Ilihitaji keyboardist abadilike, acheze speed yake, alafu naye yule mwenye kuimba abadilike, aamini anaweza akapraise.
It needed the keyboardist to change, to pray in her own speed. And to the one who sings, will change and believe that she can praise.
Hata mwambie hata wewe vitu vitabadilika.
Oh, even new things are changing.
Mwambie vindu vichenjanga.
Things are changing.
Ivindu vichenjanga.
Ivindu vichenjanga.
Ivindu vichenjanga mwana efwe.
Ivindu vichenjanga mwana wefwe.
Mwana wefwe vindu vichenjanga.
Ivindu vichenjanga.
Mwambie mwana wefwe.
Tell somebody mwana wefwe.
Mwana wa ingo.
Mwana wa ingo.
Ivindu vichenjanga.
Ivindu vichenjanga.
Sema amina. Kwa hivyo kama Mungu hana kigeugeu,
And so if the Lord does not change,
asubuhi ya leo nimetuma kuambia mtu, hakuna mtu mwenye ataua maono yako.
this morning I am sent to tell somebody, there is no one who is going to kill your vision.
Hakuna mtu ataua ndoto yako.
There is no one who is going to kill your dream.
Maana ikiwa tunaishi ni kwa sababu ya Mungu, na tunaishi kwa malengo, hatuishi kwa hasara, tunaishi na malengo, tunatembea na malengo, na malengo tulionayo ni kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu na kumtolea Mungu.
Because if you are living because of God, and we are living in the purpose, we are not living in loss. We are living with purpose. We are walking with purpose. And the purpose that we have, it is to serve the Lord, and it is to worship the Lord, and it's to give unto the Lord.
Wakati chairman anaongea kuhusu mikutano,
While chairman is speaking about the meetings that we'll be having, he's speaking about the seminars of the leaders.
ameongea kuhusu semina viongozi, ameongea kuhusu vitu vile Mungu atafanya kwa watu.
When he's speaking about the things that the Lord will do unto people,
Ni wale ambao wataelewa kile kinazungumzwa.
those are the people that will understand what is being spoken about.
Kwa sababu wakati mwingine Mungu
Because sometimes our God, you can wait that the Lord will come with terrifying in a dream.
unaweza ngojea Mungu atakuja na vitisho kwa ndoto, na kumbe ni kipindi chairman atasimama aongee, kwa sababu ni chairman, si pastor.
But it is a time when the chairman will speak. Because he's a chairman and not a pastor, you will just say, I will ignore the words.
Hata si pastor ameongea. Mwingine alikuwa Mungu tutembelee, Mungu tutembelee, Mungu tutembelee, na Mungu anatumana chairman aongee.
And the Lord say, Lord, minister unto us. Lord, walk unto us. And the Lord send the chairman to speak.
Unangoja Mungu atembee, ashatembea na akaenda.
You wait for the Lord to minister. He already ministered and went.
Mungu tutembelee, Mungu tutembelee.
Lord, minister unto us. Lord, visit us.
Mwenda wazimu anakuja kwa nyumba, alafu unamnyima kiti,
A madman comes into your house, and then you don't give anything.
alafu unamfukuza, na anakuambia nataka maji.
And then you chase them away. They tell you, I want to water.
Mchafu huyu.
Very dirty person.
Unachukua mkebe wa Blue Band, mkebe wa Blue Band ndio unachukua, unamwekea maji, maana ni mchafu.
You take a tin of Blue Band, a tin of Blue Band, and you put water for them because they are very dirty.
Unatafuta mkebe wa yogurt, unamwambia leteni maji kwa yogurt, mpatieni.
You look for a tin of yogurt. Tell them, bring water. Give them water.
Kumbe Mungu ametembea.
But it's the Lord who visited.
Alafu Mungu anaona vile amekaribishwa, ati huyu ndiye anataka nyumba, huyu huyu anataka bedi sita, huyu anataka bedi sita, sio nyumba ya kuishi.
And the Lord sees the way he welcomed them. Is this is the person that wants a house? Is this the same person who wants a house? He just wants a bedsitter, not a house. Not a house to live in.
Na Mungu na ni mwenda wazimu amekuja.
And it's a madman that came.
Be careful wakati unamngojea Mungu, kuwa makini sana.
Be very careful. Anytime that you're waiting for the Lord, be very careful. Hallelujah.
Sema amina,
Shout amen.
sema amina.
Shout amen.
Na anakuja akiwa mchafu sana, lakini kumbe ni Mungu amekuja.
And he comes very dirty. But it is the Lord who came.
Kile utampatia, ule moyo utampokea nao, ndio utafanya maamuzi kile Mungu anakupatia.
Whatever you will give unto, with the heart that you will receive them with, it is the one that will make the decision that the Lord will give unto you.
Unaingia kwa matatu, jamaa wanamuharas saba 20 bob, na sauti nakwambia mlipie, sio mlipie.
You get into a matatu, they are harassing a man because of 20 shillings. And a voice is telling you, pay for them. Pay for them.
Ukimwangalia kwanza ni marasta, ukimwangalia kona sigara, pesa yangu nilipie mvuta sigara.
When you look at them, they have their Rastafarians. They have a cigarette. I pay with my money, I pay for a man who smokes.
Kumbe ni Mungu anaongea na wewe, maana amesema hautakopa utakopesha.
It is the Lord who is speaking to you. Because it says you will not lend, you will not borrow, you lend.
Mungu hana kigeugeu.
The Lord changes not.
Tunaweza kusaidia watu wakabadilika, lakini Mungu hatawahi badilika.
We can help people and they will change. But the Lord will never change.
Watu wakibadilika wasikubebe na mabadiliko.
When people change, let them not carry them with their changes.
Tembea na Mungu anayebadilisha hali, anayebadilisha majira na nyakati.
Walk with the Lord who changes situations. The Lord who changes times and seasons.
Atageuza hali yako, hata kama haina matumaini itakuwa na matumaini.
He's going to change your life. He's going to change your life to have hope.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Amesema niite.
He has told me, call unto me.
Kama vitu vimekataa kubadilika, muite.
If things have refused to change, just call unto him.
Na kwenye kumuita Mungu, hatumuiti Mungu mara moja.
And into calling unto the Lord. We do not call God once.
Hapana. Ati jana niliombewa, leo siombewi tena.
No. Yesterday I prayed for it. Today I will not be prayed for.
Tafuta namba ya Naaman, mpigie simu Naaman, muulize, atakwambia aliingia ndani ya maji mara 7.
Look for the number of Naaman. Ask Naaman. Call him and ask him. He got into the water 7 times.
Ukisoma Biblia unaweza ona ni jambo rahisi kuingia kwa maji mara 7.
When you read the Bible, you can see it's a very easy thing for you to dip yourself into water 7 times.
Unaweza ona ni ile tu umetoka, lakini kama tungepatiwa kitendo chenyewe na tuone jinsi alivyoingia kwa maji, tungeelewa.
You can see it as a normal thing. You just go in. But we'll be given that deed. And we will see the way he dipped himself into water. That's how we will understand it.
Jamaa aliingia mara 7.
A man dipped himself into water 7 times.
Na Mungu asiyebadilika alibadilisha ugonjwa kuwa afya.
And the Lord who changes not, he changes sickness to be life.
Mungu asiyebadilika alibadilisha ukoma wake.
And the Lord who changes not, he changes leprosy.
Mungu asiyebadilika aligeuza maumivu yake.
The Lord who changes not, he changes his pain.
Leo naomba ageuze hali yako, awatume malaika wake wabadilishe maisha ya mtu.
Today I pray that he may change your situation, that he may send the angels, that he may change the life of somebody.
Natangaza ibada ya leo, Mungu asiyebadilika abadilishe vitu juu yako.
I pray that today the Lord who changes not, he may change things in your life.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Anasema Niite.
He says, call unto me.
Mungu habadilikagi, pastor.
The Lord changes not.
Watu wanabadilika lakini Mungu habadilikagi.
People change, but the Lord changes not.
Mungu hafanyi habadilikagi.
The Lord changes not.
Watu wanaweza badilika lakini Mungu habadilikagi.
People can change, but our God changes not.
Lakini Mungu hapana. Vikombe vinabadilika.
The cups do change.
Yeah.
Yes.
Hata vitabu vinabadilika, pastor.
Even the books do change.
Hata hizi Biblia zinabadilika.
Even the Bibles do change.
Ndio maana tuko na Biblia fake na original.
That's why we have the fake and the original.
Zile ziko na habari mbaya mbaya, lakini kuna zile nzuri.
The Bibles with bad, but our God changes not.
Lakini Mungu habadiliki bana. Pastor, magari yanabadilika, mtumishi wa Bwana.
The cars do change, servant of God.
Hata hii microphone tulianza nayo ibada sio hii, tulianza nayo kanisa.
Even the microphone we had, it is not the one because they change, but our God changes not.
Sio hii, ni nyingine, kwa sababu zinabadilika lakini Mungu habadiliki. Naomba Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi asibadilike ndani yako, lakini abadilishe hali yako, abadilishe mawazo yako, abadilishe mateso yako, abadilishe madharau yao, abadilishe maumivu yako.
I pray that the Lord of heaven, the one who created the heavens and the earth, that he may not change in you, but he will change your situation, that he may change your mind, that he may change your troubles, that he may change your distress, that he may change your pain.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Tingisha mtu mwambie Mungu habadiliki.
Touch your neighbor and tell them the Lord does not change.
Kile unahitaji kufanya ni kumuita.
Whatever you need is just to call upon his name.
Mwambie muite.
Tell somebody, call upon the name of the Lord.
Ambia mtu muite Bwana.
Tell somebody, call upon the name of the Lord.
Muite Bwana.
Call upon the name of the Lord.
Mwambie muite Bwana.
Tell somebody, call upon the name of the Lord.
Watu wengi wameomba, hata wakaimba,
So many people have prayed and even they have sung.
wanangojea. Namngojea Bwana, namngojea Bwana,
Bwana, namngojea miguu yako, namngojea Bwana,
namngojea Bwana,
ngojea Bwana, ya Bwana, niye anayaweza yote.
namngojea Bwana. Backup.
Namngojea Bwana, namngojea Bwana, niye anayaweza yote.
Namngojea Bwana.
Namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye anayaweza yote.
Mnafanya mazoezi ama mnaimba?
Namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye anayaweza yote.
Sema amina.
Shout amen.
Tunamngojea kwa sababu anaweza yote.
We are waiting for the Lord because he's able to do everything.
Ina maana kuna mahali wanadamu wanaweza fika msaada, lakini Mungu anapita kila mahali.
It means that there is a place human being can get, but the Lord is everywhere.
Kuna mahali watu wanafika, lakini Mungu anapita kila mahali.
There is a place that people get, but the Lord passes through everywhere.
Anamngojea kwa sababu anaweza yote Bwana.
He's waiting upon the Lord because he is able to do everything.
Natangaza ya kwamba kama mtumishi wa Mungu, chochote kimeshindikana katika maisha yako, Jehova Mungu akupatie nguvu ya kushinda katika jina la Yesu Kristo ali hai.
I declare as a servant of God, anything that is impossible to your life, may the Lord give you the power to overcome it in the mighty name of Jesus.
Sema amina.
Amen.
Mungu habadiliki.
The Lord changes not.
Mungu ana kigeugeu.
Our God changes not.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa nini Mungu habadiliki?
Why does the Lord not change?
Kwa nini Mungu habadiliki?
Why does the Lord not change?
Number 1.
First thing,
Kwa nini Mungu habadiliki?
why does the Lord not change?
Ni kwa sababu hana Mungu mwingine
Because he does not have any other God that is above him.
aliye juu yake. Hana mwingine aliye juu yake.
He does not have any other person above him.
Kwa nini Mungu habadiliki?
Why does the Lord not change?
Ni kwa sababu hafananishwi
It is because he cannot be compared with anything.
na chochote. Hawezi fananishwa.
He can never be compared with anything.
Kuna watu wanabeba Yesu ambao
There are people who are carrying God that
wengi, Yesu ambao
the Jesus, the food Jesus.
wengine wanabeba Yesu wa chuma,
Some people carried a Jesus with a tool.
wanaita msalaba.
They call it a Cross.
Na Yesu amebeba kifuani.
That is the Jesus they have carried on their chest.
Na wako na sigara.
And they have cigarettes.
Na wananyongwa na mapepo.
And they've been strangled by demons.
Wamebeba Yesu kifuani.
They have carried Jesus on their chest.
Wanaenda kwa waganga.
They go to the witch doctors.
Wamebeba Yesu kifuani.
They have carried Jesus on their chest.
Wanaenda kwa wachawi.
They go to the witch doctors.
Wanaenda kwa waganga.
They go to the sorcerers.
Wanatukanana.
They're insulting people.
Wanapigana.
They are fighting people.
Lakini Mungu wa mbinguni hafananishwi na chochote.
But the Lord of heaven, he can never be compared with anything.
Isaiah 45.
Isaiah 45.
Wasahira Adonai.
You're worthy, Adonai.
Inasema utanifananisha na nani?
It says, what will you compare me with?
Utanilinganisha na nani?
What will you compare me with?
Nitakayefanana naye.
That I will look like them.
Utanifananisha na nani?
What will you compare me with?
Utanilinganisha na nani?
What will you differentiate me with?
Sema Baba,
Declare that, Lord, you can never be compared.
wewe haufananishi. Isaiah 45.
Isaiah 45.
Wasahira Adonai.
You are the Adonai.
45 kwanza mstari wa 5.
Isaiah 45 verse from verse 5.
Isaya 45 kuanzia mstari wa 5. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijia. Mstari wa 6, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mstari wa 7, mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niatendayo hayo yote. Mstari wa 8, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na mawenge yake, nchi na ufunike ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba.
Hebu tuanzie, anza tena, rudia tena.
Repeat the same scripture.
Isaya 45 kuanzia mstari wa 5.
Yes.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 6, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi.
Asante. Mwambie mtu hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mbinguni.
Tell somebody there is no a God like the God of heaven.
Isaiah 40 mstari wake wa 18.
Isaiah 40 verse 18.
40:18 kwa wale wanaandika, 46 mstari wa 5.
Isaiah 40:18.
40:18, 46 mstari wa 5 pia kwa wale wanaandika.
46 verse 5.
40:18, 46 mstari wa 5.
40:18 and 46 verse 5.
Tusome hiyo 40:18.
Let us read the scripture, Isaiah 40 verse 18.
Isaya 40:18.
Naam.
Basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Naam.
Au mtamfananisha na mfano wa namna gani?
Yes.
Mstari wa 19, sanamu fundi mmoja yuayeyusha, na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huifunulia mikufu ya fedha.
Mikufu ni chain, wale mnavaa. Wangapi? Hebu inua mkufu, wale tuko na chain. Pastor, wale wako na chain.
The chain to the people of chain.
Toa tu mtumishi wangu. Itoe nje hivi. Yes. Chain. Hiyo ndio mkufu.
The chain you have, that is the chain.
Watu waelewe mkufu. Yeah, mkufu.
The chain.
Wale praise uko na chain. Shika chain yako hivi, shika. Uliyevaa chain.
The one who have the chain on their neck, that is the chain we are speaking about.
Mkufu, huo ndio mkufu. Yeah. Sasa Mungu anasema huwezi mlinganisha na mkufu.
And so the Lord is saying, you cannot differentiate him with a chain.
Kuna watu wanabeba Mungu kwa mkufu, lakini mkufu ni vazi la mapambo.
There are people who carry God with a chain, but I suggest an ornament.
Lakini kuna watu wamegeuza sasa, wanabeba Mungu kwa mkufu, kwa chain, wanabeba Yesu juu ya chain, wanabeba Maria juu ya chain, amechongwa, wanavaa shingoni.
But the people have changed it. They are carrying the God in their chain. They are carrying Jesus on the chain. They are carrying Mary on the chain. They have it.
Lakini Mungu anasema wanaotengeneza dhahabu, wanaotengeneza shaba, ilifika kipindi katika taifa la Israeli, wana wa Yuda na wana wa Israeli wakageuka, wakaanza kutengeneza vitu kwa mfano wa Mungu, wanavivaa.
But our God is saying, the ones who are making gold, the people are making bronze. It reached a point in the nation of Israel that the children of Judah and the children of Israel, they changed. And they started making things in form of God.
They are putting them on.
Wengine wanatengeneza miti wanavaa.
Some are making them cheap.
Lakini Mungu akasema mimi silinganishwi.
But the Lord said, I cannot be compared.
Yaani hata saa uliovaa Mungu anaijua.
Even the watch that you have, the Lord knows.
Anasema huwezi mlinganisha.
He says you cannot differentiate it.
Anajua saa uliovaa.
He knows even the watch that you put it on.
Anajua kiatu umevaa.
He knows the shoes you put on.
Mungu anajua amepatia mwanadamu uwezo kutengeneza cheni avae kama marembo, ama wengine anazivaa za kitumishi, alama kama mitume, mareverend, maskofu.
Our God knows he has given a man the power to make chain that he may put it on as an ornament of beauty. Or some people are putting them as the ornament of servanthood. Just the reverends, apostles, the bishops.
Kuna mkufu anavalishwaga, uko na maana yake, uko na ule mkufu, uko na msalaba.
There is a chain that they put on. It has their meaning. That chain has a cross.
Leo misalaba inauzwa, hata maluminati wanavaa.
Today the cross have been sold. Even the Illuminati are putting them on.
Ni tofauti na ile maskofu wanavaa.
It is different from what the bishops put on.
Ili imeombewa, imebarikiwa.
It was prayed for. It has been blessed.
Lakini shetani alipogundua
But when the enemy knew that,
Wakristo watavaa, anaenda tu anatafuta tu cheni ya msalaba.
and the Christian put on, he goes and looks for a chain.
Ajui aliyetengeneza ni nani, hata ataiombea, anawekelea akiwa na imani ya kwamba shetani ataona msalaba atamuogopa.
He does not know the owner who made it. He has not even prayed for it. He puts it on, having faith that the devil will see the cross and will fear them.
Nani alikudanganya ataona msalaba aogope?
Who lied to you that will see the cross of the Lord?
Nani wewe?
Who lied to you?
Kama alibeba Yesu akamsimamisha juu ya kinara, akamwambia angalia miliki ya dunia,
If he carried Jesus and he took him over the pillar and he told him, look at the possession of the world.
nipigie magoti nitakupatia.
Bow to me, I will give it unto you.
Yesu akamwambia imeandikwa, usijisujudie miungu mingine, msujudie Bwana Mungu wako peke yake.
And Jesus told him, it is written, do not bow to any other god. Bow to the only God that you have.
Si kwamba Yesu alikuwa hana power.
It is not that Jesus did not have power.
Yesu alikuwa anataka kujua siri ya kile shetani amekamatia mwanadamu.
Jesus wanted to know the secret. The secret of what the enemy has taken to the human being.
Na kawaida CID akituma mahali
And accordingly, when an enemy sends somewhere, it changes themselves.
huwa anajigeuza. Anaweza jifanya mlevi, anatafuta pombe haramu.
It can make themselves looking for the bad charm.
Anaweza akajifanya anavuta bangi, anatafuta vichochoro vya bangi.
It can pretend to be smoking, but it's looking where the bang is coming from.
Anaweza kuriski mpaka adunge dawa ya kulevya, anatafuta watu wa madawa.
It can risk their life even they are looking for the people selling the drugs.
Yesu ilibidi anyenyekee ili ampate Mathayo 4:7 anasema Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Jesus had to humble himself. That Matthew 4:7 and said, Jesus tell him, it is written, do not test the Lord your God, that he may not test the Lord their God.
Asimjaribu Mungu wako. Sasa leo mtu mwingine anaweka Biblia analalia
And so the person take the Bible, sleeps on it, that the devils, when they come,
ati mapepo yakija yata. Wewe unajua shetani, lakini wewe fanya drama wewe.
do you know the devil? Just you making drama.
Ati anaweka Bible ndio pillow, ati mashetani wataogopa.
They are putting their Bible as the bill that the devil who lied unto you.
Ulidanganywa na nani? Jamaa anayepigana na malaika wanakatana miereka.
A man who fights with the angel. They are afraid to fight.
Walimshinda si kwa kulalia Biblia, walimshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwana kondoo.
They won by not sleeping on the Bible. They won by the words of the testimony and the blood of the Lamb of God.
Hawakulalia Biblia wakashinda shetani.
They do not sleep on the Bible. Then they won the devil.
Ni kwa damu ya Bwana Yesu na kwa ushuhuda matendo ya Bwana na maisha walioishi, adui akashindwa.
It is by the blood of Jesus Christ and by the testimony of the Lord and the life that they live and the enemy of defeated.
Tunatangaza ya kwamba wewe ni mshindi tayari.
We are declaring that you are a victorious person.
Aliye ndani yako alishinda.
The one who is in you is victorious.
Wewe ni mshindi tayari.
You are a victorious person. He has never changed.
Ataibadilika, ataibadilika, ataibadilika.
He has never changed. He has never changed.
Watu watabadilika, Mungu hatabadilika.
People will change. Our God will not change.
Mungu hatabadilika.
Our God will not change.
Dola inabadilika, pesa ya Kenya inabadilika, euro inabadilika.
Your marriage will change. Money of Kenya will change. Our finance will change.
Mungu habadiliki, Yesu habadiliki, Roho Mtakatifu habadiliki, malaika habadiliki.
Our God does not change. Our hair will change. The Holy Spirit doesn't change. The angel doesn't change.
Sema power.
Now power.
Woo! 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 Namna hiyo dadi. Mungu habadiliki.
The Lord does not change.
Ambia mtu wacha kulalia Biblia.
Do not sleep on your Bible.
Kuna watu Biblia ingepewa mdomo wa kuongea, ingeenda kwa chief, ingeenda kwa mzee wa kanisa, ingeambia pastor, pastor naumia, unaweza nihamisha?
There are people, if the Bible will be given a mouth to speak, it will go to the chief. It will go to the elder of the church. It has tell the pastor, pastor, tell you, can you shift me?
Pastor, unaweza omba maombi nikahama kwa ile nyumba?
Pastor, can you pray prayer that I may shift into that house?
Naumia pastor, sipumui, nawekelewa kichwa mpaka asubuhi.
I am being I'm hurting. I do not breathe. I am the pillow from morning to the evening.
Na mapepo hayaendi.
And the demons that do not run away from you.
Hatulalii Biblia ifanye kazi kwa kuilalia.
We do not sleep on the Bible by just sleeping on it.
Tunaitumia Biblia kwa midomo yetu.
We are using the Bible by our mouth.
Tunaitamka, tunatamka, tunatamka kwa mdomo, tunatamka, tunatamka.
We are speaking it. We are speaking it with our mouth. We are speaking it is written.
Imeandikwa, imeandikwa ya kwamba adui atakuja kwa njia moja, watatawanya kwa njia saba.
It is written that the enemy will come in one way. They will be scattered in the seven ways.
Imeandikwa ya kwamba Bwana hana kigeugeu, alichoahidi atafanya, kile ameahidi atatenda.
It is written that the Lord does not change. I promise he will do whatever I promise he will do.
Watu wakikosa kutenda, Bwana atatenda.
People can change. The Lord will do it.
Ndio, dharau shetani, usidanganywe na mtu.
Despise the enemy. Let no one lie to you.
Any prophecy uliopewa kwa madhabahu ya Mungu, unabii wote uliopewa kwenye madhabahu ya Bwana, kumbuka Mungu habadiliki.
Any prophecy that you'll be given to the altar of God, any prophecy that you've been given to the altar of the Lord, remember that the Lord does not change.
Lazima atatimiza unabii wako, atatimiza unabii wangu.
He had to fulfill your prophecy. He had to fulfill my prophecy.
Kile chairman ametabiri hapa, ametabiri kwa mama, ametabiri kwangu, Dominic ametabiri, kitatendeka, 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 kitatendeka.
Whatever chairman has prophesied, he has prophesied to Mama, he has prophesied to me, Dominic has prophesied. It will happen, it will happen. It will happen, it will happen.
Sema ndio.
Yes.
Supervisor akibadilika
When your supervisors changes, it is just a normal thing for them to change.
ni kawaida wabadilike. Manager akibadilika ni haki yake abadilike.
Because when a manager changes, it is their right for them to change.
Tunaye Baba, tunaye Baba, tunaye Baba, hafananishwi.
We have a God. We have a God. We have a God. He can never be compared.
Wengine watamlinganisha na jua, lakini kumbe sio jua.
Other ones will compare them with the sun, but he is not the sun.
Watamlinganisha na nyota, kumbe sio nyota.
They will compare them with the star, but he is not the star.
Watamlinganisha na mwezi, kumbe sio mwezi.
They will compare them with the moon, but he is not the moon.
Watamlinganisha na dhahabu, kumbe sio dhahabu.
They will compare them with gold, but he is not the gold.
Watamlinganisha na maji, kumbe sio maji.
They will compare them with water, but he is not water.
Huyu habadiliki.
It does not change.
Watamlinganisha na mali, kumbe sio mali.
They will compare them with money. It does not change.
Watamlinganisha na Elia, kumbe sio Elia.
They will compare them with Elijah, but he is not Elijah.
Watamlinganisha na Musa, kumbe sio Musa.
They will compare them with Moses, but he is not Moses.
Huyu anaitwa Baba, anaitwa Jehova, Jehova El Shaddai, Jehova El Shaddai, Jehova Shalom, Jehova Shama, Jehova Rafa, Jehova Makadesh, Jehova Elokibo.
He is called God. He is called Jehovah. Jehovah El Shaddai. Jehovah El Shaddai. Jehovah Shalom. Jehovah Shammah. Jehovah Rapha. Jehovah Makadesh. Jehovah El Gibor. He cannot be compared.
Hafananishwi, hafananishwi Baba. Watakutegea mitego Baba, utatimiza ndoto yako.
They will snare traps. Oh, you will fulfill your dream.
Hawajaanza leo, walitega wakati wa manabii wakapita.
They have not started today. They snare and eat during the prophet.
Mwanangu, utapita katika jina la Bwana, utapita.
My child, you pass through it in the name of the Lord. You will pass through it.
Watakutegea, hawatakumaliza maisha, watamaliza wao, watamaliza wao.
They will snare traps. They will not finish your life. They will be finished. They are going to be finished because he has said.
Maana amesema, ndio maana hatuangamii.
And that's why we do not perish.
Kumbe target ya adui ni kutaka tuangamize.
Because the target of the enemy, it is to perish us.
Lakini taarifa nilionayo, taarifa nilionayo, taarifa nilionayo, taarifa nilionayo, hawatatuangamiza, hawatakumaliza, hawatakumaliza.
But the nation that I have, the message that I have, the message that I have, the message that I have, they will not destroy your life. They will not finish your life. They will not destroy you.
Iwe ni Wakamba, iwe ni Wameru, iwe ni Wakikuyu, iwe ni Wajaluo, iwe ni Wanandi, hawatakumaliza, hawatakumaliza, hautamalizwa
That it be the Kamba, be it the Meru, be it the Kikuyu, be it the Luos, be it the Nandi, they will not finish your life. They will not finish your life. You will not be finished.
katika jina la Yesu. Taarifa nilionayo, watakutega na madawa kwa hiyo shamba, watatega mahirizi, wataenda kwa waganga, watachinja kondoo, watachinja mbuzi, hawatakumaliza.
The message that I have, they will snare with traps in that land. They will tell the snare. They will go to the witch doctor. They will slaughter. They will slaughter cows. They will not finish you off.
Silence. Silence. Hiyo nduru. Neema iliyo hapa kanisani,
The grace that is here in the church,
yani ni neema ambayo watu wakuje
it is a grace that people come.
na umaskini watoke na utajiri.
They come with poverty and they come out with richness.
Wakuje wanaitwa malaya, watoke wanaitwa wahubiri wa kimataifa.
They come, they're called prostitutes. They are coming out be called preachers of the world.
Wakuje wanaitwa majambazi, watoke wanaitwa maapostoli.
Coming out be called robbers. Coming out, they're called apostles.
Watu ambao ni hatari, hatari, bindenja.
People are very feared. Feared people. Feared people.
Wanakuja wakiwa walemavu, wanatoka ni wazima.
They come, they are lame. They come out, they are well.
Wanakuja wana kazi, wanatoka na checkbook zao za kulipa watu mishahara.
They come without jobs. They come in with their checkbooks to pay.
Wanakuja watu wa mahindi choma, wanatoka na wholesale zao na supermarket zao, hardware zao.
They come people with they come with their hostess, with their supermarket, with their hardware.
Yuko wapi huyo mtu?
Where is the person that is ready to take that?
Ako ready kuchukua.
Hebu shika mtu mkono mwambie Mungu habadiliki.
Touch your neighbor and tell them the Lord does not change.
Mungu habadiliki.
The Lord changes not.
Na hatawahi badilika.
And he will never change.
Hatawahi badilika.
He will never change.
Watu wanabadilika.
People change, but our God does not change.
Lakini Mungu habadiliki. Na hataibadilika.
And he will never change.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ufunuo 12:11 inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
The book of Revelation.
Alafu unalalia Biblia hatutamshinda.
You're sleeping on with the who lied to you.
Ulidanganywa na nani? Kwanza ni kukosea Biblia heshima.
You're not honoring the Bible.
Ni kukosea heshima.
You're not respecting the Bible.
Mbona unalaliagi simu?
Why don't you sleep on your phone?
Mbona ulalii kompyuta?
Why do you not sleep for your?
Mbona ulalii laptop?
Why don't you sleep with in the computer?
Tuweke laptop ulalie.
I put your laptop as a pillow.
Unajua ukilalia laptop itaharibika.
When you sleep on the laptop, it will be destroyed.
Lakini Biblia unaona itaharibika.
But your Bible, you don't see it if it
Biblia tunaiweka moyoni, tunaitoa kwa roho, tunaitoa kwa moyo, tunaiweka kwa ulimi, tunaituma kama risasi.
The Bible, we put it in our hearts. We put it in our hearts. We put it in our, we put it into our tongue. We send it as a weapon, as a bullet.
Tunaituma kama risasi.
We send it as a bullet.
Tunasema imeandikwa, wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, katika Zaburi 125.
We are saying it is written that whoever depends unto the Lord are like Mount Zion. In the book of Psalms, the one who depends on the Lord are like Mount Zion.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Eh? Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Jaza muziki, usinyonge kiwa. Yes. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatingisika wala wakaa milele. Wanaomtegemea Mungu ni kama mlima wa nini?
The people are depending on God are like Mount Zion.
Kuna watu ambao wakati milima imekuja mbele yako, Mungu haondoi milima.
There are people that when the mountains have come over you, the Lord does not take the mountains away.
Hapa anakupatia mabawa.
He gives you the wings.
Unapewa mabawa.
You are being given wings.
Unapaa.
You are flying.
Naomba wakati nahubiri masaa kama haya, watu wanaweza kutabiri Bwana.
I pray when I am preaching an hour like this, people can't stop prophesying.
Wakati Roho Mtakatifu anaongea, vipaa vinashuka kama radi, kama radi ya Bwana.
When the Holy Spirit speaks, and the gifts are coming down like thunder, down like thunder of the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Imetosha kuonewa, imetosha kudharauliwa, imetosha kuhangaika, imetosha kung'ang'ana, imetosha.
It is fire. Enough is enough. It is enough to struggle. It is enough for you to struggle. It is enough.
Naomba ukitingisho watingike wao.
I pray that when they take you down, may they be taken down.
Mungu alikuwa na maanisha nini?
What was the Lord meaning here?
Wanaomtegemea Mungu, waliobeba Mungu ni zaidi ya mlima.
Those people depend upon the Lord. The people have carried God are more like mountains.
Viwezi kusukuma mlima.
The way you cannot push the mountains, those people cannot be pushed.
Hawa watu hawasukumwagi. Nani anakusukuma?
Who is that who pushes you?
Nani anakusukuma?
Who is that that pushes you?
Unasukumwa na nani?
Who is that that is pushing you?
Naomba leo kamsukume huyo aliyekusukuma.
I pray that you're going to push them to the one pushing you.
Natangaza msukume.
I declare you're going to push them.
Natangaza msukume huyo.
I declare you're pushing them.
Natangaza msukume huyo.
I declare you're pushing them.
Natangaza msukume huyo.
I declare pushing them.
Natangaza msukume huyo.
I declare pushing them.
Asukuma huyo.
They're being pushed now.
Milima ipandwe na magari yaliyozeeka.
The mountains cannot be climbed with cars that are old.
Milima inapandwa na magari mapya yenye nguvu.
Mountains are climbed with good powers, with good power.
Naomba Mungu akufanye mlima.
I pray that the Lord will make you a mountain.
Kila adui wa maisha yako ni gari masekete.
Any enemy of your life, they are being fought.
Mwambie ni gari masekete.
It is a gari masekete.
Mwambie nakataa masekete.
Anakataa masekete.
Mtingise, mwambie kataa masekete.
Tell somebody, akataa masekete.
Keyboardist, watu wakitingisha watu, na wewe unaacha unatingisha, usipitwe na unabii. Tunasema tingisha masekete, tumekataa masekete. Yes, sasa unakataa masekete, tumekataa. Kataa masekete. Tumekataa kwa watoto wetu masekete.
Yes.
Hakuna masekete. Sema amina.
Shout amen.
Naomba kila aliyekusukuma, kila aliyekusukuma, naitisha makatapira ya mbinguni, na kuitishia makatapira, naita magrede ya mbinguni, maburudosa ya mbinguni.
And pray that anyone pushed you, anyone who pushed you, I am calling the caterpillars of heaven. I am calling the caterpillars of heaven. I am calling the gates of heaven, the bulldozers of heaven, to anyone who is being pushed away.
Huyu anasukumwa, huyu anasukuma, huyo anasukuma, huyo.
They're being pushed.
Power, power katika jina.
Power, power, in the name of Jesus Christ.
Patia mtu high five.
Give somebody a high five.
Turudi Isaia.
Let us go back to the book of Isaiah.
Ambia mtu mimi ni mlima.
Tell somebody, I am a mountain.
Sasa badilisha maombi leo.
And so today, change your prayer life.
Badilisha maombi.
Change your prayer system.
Wewe ni mlima.
You are a mountain.
Wewe ni mlima wa Sayuni.
At the mountain of Zion.
Katika mlima Sayuni kunapatikana majibu ya Bwana.
In the mountain of Zion, answers of the Lord are found.
Maandiko yanasema katika mlima wa Bwana kunapatikana majibu.
The Bible says the mountain of the Lord answers are found.
Ni katika mlima wa Bwana Abrahamu akapata majibu.
It is in the mountain of the Lord that Abraham got answers.
Ni katika mlima wa Bwana Elia akapata majibu.
It is in the mountain of the Lord that Elijah got the answers.
Elia alipoomba mvua ikanyesha katika mlima wa Bwana.
When Elijah prayed and it rained in the mountain of God.
Ni katika mlima wa Bwana safina ikatua katika mlima Ararati.
It is in the mountain of God and that the boat got there to the mountain of Ararat.
Haikutua tambarare.
It did not go to the road.
Safina ikatua katika mlima Ararati.
The boat got into the mountain Ararat.
Naomba Mungu akufanye mlima ambao waliochoka wakifika kwako wanapata matumaini.
I pray that the Lord will make you a mountain. That when people are tired, when they come to you, they get hope.
Waliokata tamaa wanapata matumaini.
That people have lost hope, when they come to you, they get hope.
Turudi Isaia pale tulikuwa. Okay. Isaia 40 mstari wa 20 nasema.
Isaiah 40 verse 20, what does it say?
Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii, huchagua mti usiooza, hujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Mstari wa 21. Je,
Hebu soma mstari wa 18 tena alafu ruke mpaka 20. Ndio mtu aelewe kile tunazungumzia.
mstari wa 18, basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Naam.
Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Mstari wa 20. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii, huchagua mti usiooza, hujitafutia fundi stadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Mstari wa 21. Je, hamkumjua? Hamkumsikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa msingi ya dunia?
Asa maskini walihepa kutoa
The poor people do not give because they don't have the offering.
maana hawana sadaka. Wakaamua wachonge Mungu, wachonge mti.
And they decided to form a god, to form a tree.
Naomba uelewe, hawa wanatengeneza Mungu mwenye hana sadaka.
I want you to understand this. They are making a god that does not have offering.
Anaamua achonge Mungu ambaye hataki sadaka.
They decided to make a god that does not want offering.
Watu wanahepa kumwabudu Mungu, wanakimbilia miungu, wanachonga miungu.
People are running away from worship. They are running unto the God. They are making other gods.
Sababu ya miungu inabeba kifuani ilikuwa ni ya watu maskini wanaohepa kutoa.
The reasons of the God being carried, it is for people who are poor. The ones who does not want to.
Huyu Mungu hataki sadaka.
A God does not want offering.
Yesu wa chuma atataka sadaka?
A Jesus that is made from two, will he want an offering?
Yesu wa mbao atataka sadaka?
A Jesus made from wood, will he want an offering?
Mungu wa mbao. Lakini wameenda leo mpaka shetani sasa.
But they have God, even the enemy himself.
Inabidi watoe kwa sababu ile miungu inaingia kwa huyo Mungu wa mti.
They will have to get, because the gods get into the God of that tree, of that too, because he will need an offering.
Mungu wa chuma bado atahitaji sadaka. Kwa hivyo unaona kwamba hawajahepa, wamehepa kwa Mungu, wachonge miungu ili waiabudu.
So they have not escaped from him. They have escaped from God, that they may form a God, that they may worship it.
Sema amina.
Shout amen.
Anasema je, hamkujua?
He says that you have not known it.
Hamukujua? Hamukusikia? Hamukuambiwa tokea mwanzo? Hamukufahamu tangu kuweko misingi ya dunia? Hawakuambiwa, kumaanisha wamesahau, wamegeuka, wamemwacha Mungu.
It means that they have forgotten it. They have changed and left the Lord.
Ndio Mungu anashangaa, kwani hamkuambiwa?
And that's the why the Lord is wondering.
Niliambia Musa, msiabudu Mungu mwingine kwa mfano wa Mungu kilicho chini ya maji ama ndani ya bahari.
Why I've told Moses, do not worship any other god in the form of God over the The sun or in the waters.
Yeremia na complain, watu wanaabudu malikia wa mbinguni.
Jeremiah is complaining. People are worshiping the Queen of Heaven.
Siadhari wale watu mnaitwa malikia.
Woe to you that you're called queen.
Wakati wa Yeremia,
During the time of Jeremiah,
kuna malikia jina, lakini kuna malikia Mungu.
there is a queen a name, and there is a queen who is a god.
Walianza kuabudu malikia wa mbinguni.
They started worshiping the God of.
Kuna malikia wa mbingu, malikia wa miungu, malikia ambao ni malaika.
There is a queen of heaven, the queen of gods, the queen that is the angel that,
Wale walioasi wakaanza kuwaabudu.
and they started worshiping them.
Wengine wakaabudu jua, wengine wakaabudu mwezi.
And they worship the sun, they worship the moon.
Lakini Mungu hakubadilika kwa sababu ya hizo.
The Lord did not change because of that.
Alibakia pale pale.
He remained to be God.
Ndio unaona hata kuna watu lilia na wao walipokuwa na shida, walipotoka kwa shida wakakusahau.
And that's why you see the people cried with them when they came out of trouble, they forgot about you.
Lakini Mungu ndani yako bado hajabadilika.
But the God in you has not changed.
Nataka kusema ya kwamba Mungu atakubariki wakutafute sawa sawa.
I want to say that the Lord will look for you, and they will look for you.
Watakutafuta vizuri.
They will have to look for you.
Watakuja tena kwako.
They will come to you again.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu twende. Okay. Yeremia 44 mstari 19. Hebu tuanzie mstari wa 18. Yeremia 44:18 ndio twende.
Jeremiah 44 verse 18.
Yes, hebu soma.
Yeremia 44:18 hadi 19. Lakini tulipoacha kumfukiza uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote.
Unaona walikuwa wanaabudu malikia wa dini?
They are worshiping the queen.
Lazima ujue maandiko.
You have to know the scriptures.
Malkia wa mbinguni.
Nimesikia hata kuna watu wanaita waimbaji malikia wa East Africa, malikia wa East Africa, malikia wa dunia.
Do you know they are calling singers the queen of East Africa, the queen of the world?
Wakasema hapa wana complain.
They say that they are complaining.
Walipoacha kumtolea malikia,
When they stop giving unto the queen, today they don't have anything.
leo hawana chochote. Hawa ni wale watu wanasema nilipokuwa sijaokoka nilikuwa na pesa.
Those are people that say, when I was not saved, I had a lot of money.
Nilipokuwa sijaokoka nilikuwa na pesa nzuri.
When I was not saved, I have a good money.
Sasa na hawa wanamlinganisha Mungu na malikia.
And to these people, they are comparing God with the queen.
Wakati Yeremia anawaambia jamani, wacheni kuabudu miungu, wanasema hata huyu malikia tulipoacha kumtolea sadaka.
When Jeremiah is telling them, oh, stop worshiping other gods, they're saying no. This queen, when you stop giving offering unto them.
Kwa hivyo inakuonyesha usipotoa sadaka kwa Mungu utatolea shetani.
So this shows you that when you don't give offering unto God, you're going to give it to them.
Na ukitolea shetani umeongeza dhambi juu ya dhambi, makosa juu ya makosa.
When you give it to the Satan, you have increased sin over sin, are wrong over wrong.
Sema Baba nisaidie, nimekataa kuabudu miungu katika jina la Yesu.
Declare that, my Lord, help me. I have denied to worship God in the name of Jesus.
Hebu some.
Mstari wa 19.
Sikiza kwa makini sana. Twende.
Nasi tulipomfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo?
Unasikia?
You hear?
Wanamiminia malikia mume arudi kwa nyumba.
They have given the queen so that may come back to house.
Wale mnaambiwa chukua mfupa wa nguruwe weka kwa mlango,
To the people that picture, take the bone of a pig, put it into their stone.
mapepo wanaogopa.
The demons fear it.
Ni nani alikuroga mwili na hakuroga akili?
Who bewitched you, who bewitched your body and did not bewitch your mind?
Na nani alikuroga mwili wako na hakuroga akili yako?
And who is that who bewitched your body and did not bewitch your mind?
Kama mashetani walimuomba Yesu, turuhusu tuingie nguruwe.
If the devil worship God, allow us that we may get to the pigs.
Alafu unajua nyinyi mnaona naongea na watu kanisani.
Do you know I am speaking to people and I am speaking to the thousands who are watching online.
No, naongea na maelfu ya watu wanaangalia kwa mtandao. Kama mashetani walisema wakati Yesu amekutana na mtu anaishi makaburini,
If the devil said, while Jesus met a person who was leaving the gravesite, yes, we know you.
tunakujua wewe. Wewe ni mwana wa Mungu, mtakatifu wa Mungu.
You are the Son of God, are the Holy One of God.
Tuna nini na wewe?
What do we have with you?
Turuhusu Yesu.
Allow us that Jesus, that we may go.
Tunaomba tuondoke. Na mahali tunaenda tuingie wale nguruwe.
And where we are going, we are going to get into the pig, that we may go to the sea.
Twende baharini. Twende Bwana.
Let's go, Lord, that we may go to the pigs.
Tuingie wale nguruwe. Yesu akaamuru mashetani wakaingia kwa nguruwe.
And Jesus commanded the demons. They got into the pig, and the pig got into the water, and the 2,000 pigs died.
Nguruwe akaingia ndani ya maji, nguruwe 2000 wakafa. Leo unadanganywa ati kula kitu moto.
And today they are lying unto you that there is nothing that is hot.
Wewe kula kitu moto, inaitoka kitu moto.
It's something that is hot.
Kula kitu moto hautaota ndoto mbaya.
Eat a hot thing, you will not dream a bad dream.
Jamaa wamesimama, wale jamaa na vitu moto kwa makarai.
With the people who are Who are eating, they just eat the pig.
Ni kuteremsha tu kitu moto. Wale ambao ni wangwana nao wanatafuta mahali kuna hoteli.
The people are very good. They look for a place that there is an hotel.
Pale atakaa. Nataka kitu moto.
And I want the pig meat.
Kitu moto, ukisikia kitu moto ni nyama ya nguruwe.
When you hear about it is the meat of a pig.
Inaletwa. Jina ingine gani wanaitaka?
It is brought. Pig meat.
Jina gani ingine? Jamani, mbona leo umeshuka kutoka mbinguni leo asubuhi? Wanaitaka jina gani ingine? Ile jina mtaani.
Pork meat.
Mbuzi Ulaya. Sasa huyo ndiye amepanda majuu zaidi. Sema mbuzi Ulaya.
Mbuzi Ulaya.
Sasa angalia, unadanganya kwamba ukila nyama ya nguruwe.
They lie to you when you eat the pork meat.
Angalia mimi hapa.
Look at me here.
Unaambiwa ukila nyama ya nguruwe utafanya nini?
You're being told when you eat the pork meat, you not have bad dreams.
Hautaota ndoto mbaya. Ni uongo wa shetani.
That is the lie of the enemy.
Na maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya, ole wao mnaokunywa supu ya nguruwe, mnaokula nyama ya nguruwe, ole wenu nyinyi.
And the scripture says, woe to them, the one who take the one who meat of the pig, woe to you.
Thermometer itawekwa mbinguni.
The thermometer will be put to heaven.
Vipande vyote umekula vitahesabiwa.
All the pieces you've eaten will be counted.
Ole wao mlao kitu moto.
Woe to them that eat the pork meat.
Inasema ole wao mnaokunywa supu ya nguruwe.
Woe to you that take the stew of a pork.
Sema amina.
Shout amen.
Kitu moto. Sema amina. Hebu turudi kwa maandiko. Ndio hiyo. Hiyo unahitaji. Hey, angalia. Hiyo hapo bila shaka hapo ni India hapo. Angalia nguruwe mchanga amechomwa akiwa mzima, ameletwa hivyo. Huyo ni nguruwe mtoto na mdomo wake. Alafu kama hujamjua, nguruwe hachinjwagi.
That is a young one of a pig. And a pig that is not slaughtered.
Nguruwe hachunwagi ngozi.
A pig is
Nguruwe ananyolewa na kijembe.
a pig is shaved with the razor blade.
Jembe ya kukata makucha, jembe ya kufanya cutting ya nywele, kijembe waganga wanatumia, ndio nguruwe anachinjwa na wanatoa tu manyoya hivi.
A razor blade to do cutting. A razor the witch doctor that they just peel off the feather.
Nguruwe kama karoti, vile unachonga karoti. Nguruwe atolewagi ngozi, maana ngozi yake ndio mafuta yake.
A pig is not,
Wanachonga. Nguruwe anapigwaga marungu, anapigwaga mpaka akufe.
they prepare it. The pig is always beaten and dead.
Anakufa na damu. Na Biblia inasema unapokula mnyama ufanye nini?
And when the Bible says when you slaughter and you pour out the blood so that you may eat.
Uchinje. Unachinja, umwage damu, utoe damu ndio ukule. Lakini nguruwe anapigwaga mpaka akufe.
But the pig that is not slaughtered is beaten to die.
Na kwa mtu aliyeokoka kula nyamafu, nyamafu ni mnyama aliyekufa.
And to the one who was is somebody who is dead.
Kukula nyamafu, sema usile nyamafu.
Do not eat a dead animal.
Mwambie mtu usile nyamafu wewe.
Do not eat a dead animal.
Wewe Job ongea, mwambie mtu usile nyamafu.
Do not eat a dead animal.
Nyamafu ni mnyama aliyekufa, anaitwa nyamafu.
A dead animal is an animal that is dead.
Usile nyamafu. Nguruwe anapigwa akufe.
Don't eat that. A pig is beaten to die.
Nikiwa wakati fulani nikiwa Tanzania,
Some other time while I was in Tanzania,
Wachina walifungua soko
the Chinas opened a market of goats.
ya umbwa kukula. Akili yangu nikataka kujua umbwa wanamchinja namna gani, maana kuna umbwa wa jirani alikuwa mkali na akapotea.
And when I wanted to know how they were slaughtering the goats.
Walimshikaji wakamkula.
How did they eat it?
Nikataka kujua.
I wanted to know.
Nikaenda mpaka mahali walikuwa wanafanya kazi.
And I went to where they were working.
Nikaamua kushinda njaa, ni mimi nikae tu mahali nijifiche nione watu wakileta mbwa.
And I decided that I would be there.
Mbwa zinaletwa, zinaingizwa kwa container.
The dogs are being brought.
Na ikiletwa na kamba inafungwa na hiyo kamba.
And when it's brought, it's being tied.
Alafu kuna kanyumba fulani wanaingiza ndani, anaingizwa kwa lazima.
And there's a certain house. They put them there. They are put there by force.
Alafu akiingizwa kamba inarushwa ama imetobolewa, kuna kasima, anafunga kamba kwa kijiti.
And when they are kept there, and a rope, and there is a hole that is there, and they put a stick that appears the other side.
Anapitiza kwa kijiti kale kwa lile shimo, kamba inatokelezea pande ile. Yule akivuta kule umbwa anaingia ndani.
And
Akiingia ndani anapanda juu.
when the dog comes in there, they put a tool in it
Anateremsha kichuma ambacho kiko na kahuku.
that has a hook, and they take that rope and it appears up there.
Anakamata ile kamba, inatokelezea. Jamaa anavutiwa hapo.
And the man is stuck there, is stuck there.
Anavutiwa hapo. Unaona vile mchina anatingika kule juu, kumbe ni umbwa anakufa.
You see the way the Chinese, that is how the dogs are dying.
Umbwa ananing'inia huko ndani, anapiga nduru ndani na hakuna mtu anasikia kale kanyumba vile kamejengwa, mpaka anakufia hapo.
That is how the dog are dying. And there is no one who hearing that, and they will die there.
Ukiona mchina ametulia, unaona umbwa ameshakufa.
When you see the Chinese come, you know the dog is dead.
Anaambia wenzake, fungua mlango.
He's telling the fellows that open the door.
Anafungua mlango, anaingia, wanamtoa, wanafunga kwa miti, wanachunia nje.
They get in the room, they take out the dog,
Nje tu peupe, funga juu ya mti, wanachuna ngozi, wanatoa, wanapasua tumbo, wanatoa matumbo, wanachukua maini na figo, hiyo matumbo ingine wanatupa.
and they peel off the skin. They peel off the skin. They prepare it.
Nyama inatolewa.
And they prepare it. The meat is taken
Vile umbwa anauawa na Mchina, ndivyo Mkenya anaua nguruwe anakula.
The way a dog is killed by a China, that's how a Kenyan kill a pig to eat it.
Sema Mungu abadiliki.
Declare the Lord doesn't changes not.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the mighty name of Jesus,
Imani ya kutegemea mifupa ya nguruwe, mimi nimekataa.
the faith of depending on the I have denied that.
Kutegemea nyama ya nguruwe, nimekataa.
To depend on a pig meat, I have denied that.
Tukiwa tumeokoka,
While we were saved,
wangapi tumekula nguruwe mwezi huu?
how many have we taken pig meat this month?
Mwezi huu kama umekula nyama ya nguruwe, inua mkono juu.
If you've eaten pig meat this month,
Usiji asante. Hawa ni watu wanajua kile Mungu anaongea. Mwenye umekula nguruwe mwezi huu, inua mkono juu.
these are the people that know. If you've eaten pig meat this month,
Tuinue mikono. Hawa ni watu wanajua kile Mungu ameongea.
these are the people who knows what the Lord is speaking.
Usiteremshe mkono wako please. Inua mkono juu. Nataka kuhesabu.
Just lift up your hands.
Usijipanguse macho unateremsha tafadhali. Hakuna polisi wa kushika watu wanakula nguruwe hapa.
There is no police who will be taking people.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa kila mtu nikimuuliza
So everyone, when I ask about them,
atakwambia aliambiwa. Hebu inua mkono juu. Kuja, kuja wewe. Kuja, kimbia haraka. Tunaenda na muda, kimbia, nataka kumaliza haraka sana. Kimbia. Hebu angalia kamera. Uliambiwa ukila nguruwe inasaidia nini dota?
what were you told when you eat pig meat?
Kwenye nilikuwa kazini, kuna kijana waga anakuanga na kidney failure. So alikuwa recommended akwanga akikula white meat.
Nguruwe.
Sa akawa anakula pork.
Kwa hivyo nguruwe ako na nyama nyeupe.
Yeah.
Sasa nguruwe ako na nyama nini? Nyama nyeupe ya nguruwe si nyama, mafuta yake ndio meupe. Nyama yake ni nyekundu bado.
White meat.
Mafuta ile ya juu ndio nyekundu.
That is the white meat.
Kwa hivyo ina maana kwamba badala mwambie kule mafuta ya nguruwe moja kwa moja, unaambiwa kula nyama nini?
So instead of them eating the oil, being told to eat the white meat.
Kula nyama nyeupe. Nguruwe mafuta ndio meupe na ile mafuta ndio ngozi, lakini nyama ya nguruwe yenyewe ni nyekundu.
And that is the skin. But the meat of the pig is red.
Nenda kwa bucha utaona nyama yake ni nyekundu.
Go to the butcher, you'll see.
Ile ina karango pale, mnakuta sahani kubwa, sahani kama tipa, ni kama tipa sahani ile ile ni mafuta imekatoka, ile ni ngozi, zile ni ngozi.
The one that is being the big plate. That is the oil.
Leo ukiambiwa ununue ngozi ya ng'ombe ukulu utakataa.
Today when you are told to buy the skin of a cow and cooked for you, that marriage will end there.
Ukipata mke wako amenunua ngozi ya ng'ombe amekupikia, hiyo ndio inaweza ishia hapo. Unanipikia mimi ni mbwa nakula ngozi ya ng'ombe. Unalisha watoto wangu ngozi ya ng'ombe.
Am I a dog?
Madharau kiasi gani ngozi ya ng'ombe?
What kind of despise is this?
Lakini nguruwe mnakula mpaka mnasema niongezee.
But you eat pork and you added some to it.
Sema amina. Aya, huyo Kate, huyo aliambiwa ako na shida ya figo, akila mwingi.
Amen.
Inua mkono juu, wale tunakula nguruwe. Nataka kusaidia wale, inua tu, wale tuliinua sote. Inua juu. Wale tuliinua jamani. Kuja, kuja. Kimbia haraka please, usinipotezee muda. Njoo. Na hapa mbele kuna mtu aliinua hapa, ni wewe? Nani aliinua? Rita, unakunywa supu ya nguruwe? Yes. Uliambia nguruwe inasaidia nini?
Inafukuza mapepo. Inafukuza mapepo usirogwe.
Hebu achilia nguo na uongee. Achilia nguo na uwe serious.
Inafukuza mapepo na
Nasema hivi, achilia nguo na uwe serious. Aya, ongea sasa.
inafukuza mapepo na utarogwa.
Angalia. Na mashetani walimwambia situruhusu tuingie nini?
And the demons told Jesus, allow us that we may go.
Mwambie mtu Mungu habadiliki Bwana.
Tell the Lord,
Nguruwe zinabadilika lakini Bwana hajaibadilika.
the but our God has never changed.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Leo natangaza ya kwamba
Today I declare that
Mungu aachilie moto ndani yako.
may the Lord release fire in you.
Wale walio kinyume na maisha yako wakuonapo wadaivati wenyewe.
To anyone that is against your life, when they see you, they be diverted.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu turudi pale kwa Isaya. Hawa wawili nimehoji imetosha. Twende pale kwa Isaya.
Let us go back to the book of Isaiah.
Tukimbie haraka. Tukimbie. Isaya 40 pale tulikuwa please.
Isaya 40 mstari wa 21. Je, hamkujua?
Tushavuka hapo. Twende 22.
22.
Yes.
Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanakaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia, na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa.
Oh, nampenda Bwana. Yaani Mungu anakunjua dunia kama hema.
He's the one who stretched the world as He is the one who sits at the circle of the earth.
Ndiye anayekaa katika mduara wa dunia. Wanaokaa duniani ni kama panzi.
The people lives at the world are like grasshopper.
Mungu analinganisha watu na panzi.
The Lord is differentiating people like grasshoppers.
Mataifa ni kama panzi.
The nations are like grasshoppers.
Anasema katika Isaia, dunia ni kama tone la maji ndani ya pipa ndani ya pipa.
He says in the book of Isaiah, the world is like a drop of water in a bucket.
Dunia ni kama tone la maji ndani ya pipa la lita 200.
The world is like a drop of water in a bucket of 200 liters.
Pipa, tone, dunia.
A drop, the world.
Utalinganisha Mungu na nani?
What will you compare the Lord with?
Mimi natangaza mchana wa leo, huyu anasema utabarikiwa.
I declare that this hour, anyone who says you shall be blessed, the Lord who created the heavens and the earth, the one who sits at the circle of the earth, he says he's going to bless you.
Mungu aliyeumba dunia na mbingu, anayekaa kwa mduara wa dunia, anasema atakubariki. Waimbaji atawainua, watu wa miti atawainua, viongozi atawainua, watendakazi atawainua.
The singers is going to uplift you. The people of media is going to uplift you. The leaders is going to uplift you. The servants are going to uplift you.
Wanangu mtabarikiwa, waombezi mtabarikiwa, walimu wa Sunday school mtabarikiwa.
My children are going to be blessed. Intercessors are going to be blessed. Sunday school teachers are going to be blessed.
Natangaza watu watabarikiwa.
I declare people are being blessed.
Atangaza mtainuliwa, atangaza mtainuliwa na Bwana.
I declare be uplifted. I declare be uplifted by the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Anayekaa kwa mduara wa dunia,
He sits at the circle of the earth.
anayefungua dunia
He has stretched the world as a paper.
kama karatasi, atandazaye mbingu kama pazia. Pazia ndiyo hii, pazia ndiyo ile.
The curtains are these. The curtains are He stretches, spreads it.
Anaifungua dunia. Naomba afungue dunia, afungue maisha yako, afungue ndoa yako, afungue maono yako.
I pray that he may stretch. He may open your life. He may stretch your marriage. He may spread your vision.
Natangaza mchana wa leo kuinuka tajiri kwa familia kwenu.
I declare that this hour, let a rich person arise in your family.
Natangaza uwe baraka katika jamii umezaliwa, katika jamii umezaliwa, katika jamii umezaliwa.
I declare may you be a blessing in the family that you are born. In the family that you are born. In the family that you are born.
Bwana anafungua mbingu, anafungua dunia.
The Lord is opening heaven. He is opening the world.
Mungu anafungua dunia.
Our God is opening the world that he may vomit your blessing, that he may open your blessing, that he may vomit your peace, that he may vomit your miracle.
Itapike baraka zako, itapike baraka zako, itapike amani yako, itapike muujiza wako. Sema power.
Shout power.
Waimbaji, kama Mungu anafungua dunia kama pazia, naomba leo milango ifunguke mbele zenu kama pazia.
If the Lord stretches the I pray that today doors will open unto you like curtains.
Naomba viongozi wa church, milango ifunguke kama pazia.
The leaders of the church, doors will be stretched.
Kazi yako inakuja, maana pazia linafunguliwa.
Your car is coming because the curtains are spread.
Alipokuwa msalabani Yesu, maandiko matakatifu anasema alipokata roho juu ya msalaba, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili.
While he was at the cross, Jesus Christ, the Holy Scriptures is saying, when he died at the cross, the curtains of the temple, it was torn into two. It was torn into two.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, inamaanisha dunia ikapasuka vipande viwili.
The curtains of the temple, it was torn into two. It means that the world was torn into two.
Natangaza adui zako wanapasuka vipande viwili, wanapasuka vipande viwili, wanapasuka vipande viwili.
I declare your enemies are going to be torn into two. Are going to be torn into two. Are going to be torn into two.
Sema power!
Shout power.
Roho wa Baba, Makadesh, power, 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 power.
Holy Spirit of God.
Yesu akiwa msalabani,
While Jesus was at the cross,
wakati pazia la hekalu linapasuka, watu wale hawangefika patakatifu pa patakatifu.
while the curtain of the temple was torn into two, the people could not get into the holies of holies.
Zamani ilikuwa ni kuhani angeenda kwa madhabahu mara moja kwa mwaka, aende atoe sadaka, atuombee msamaha.
Long time it was the priest. The priest that will go to the altar. He will go and offer sacrifice that he may ask for forgiveness.
Lakini pazia ilipopasuka, maandiko anasema tumepata ujasiri wa kukaribia patakatifu, kukaribia kiti cha rehema, tupate neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji.
But the curtain, when it was torn, the scripture is saying, we have found the courageousness of getting to the holy, of getting closer to the seat of throne, that we may get throne, that will help us in time of troubles.
Vile pazia ilipasuka, napata ufunuo, dunia imepasuka, matatizo yamepasuka, shida zinapasuka, laana inapasuka, magonjwa yanapasuka, mikosi inapasuka.
The way the curtain was torn into two, I am getting a revelation that the world was torn into two. The troubles have been torn. The troubles are teared up. Curse is being teared up. Sicknesses is being teared. All troubles are being teared.
Natangaza waganga wakapasuke, natangaza akapasuke.
I declare with doctors are fire. I declare anyone who be with your brother, anyone who be with your who be with your family, who be with your business, anyone who took your vision, who took your marriage, who took your courtship, who took your star, that person who does not want to prosper, does not want to prosper, does not want you to be uplifted, does not want to go.
Huyu aliyeroga brother yako, huyu aliyeroga dadako, huyu aliyekamata anga yako, huyu aliyekamata biashara, aliyekamata maono yako, aliyekamata ndoa, aliyekamata uchumba, aliyekamata nyota yako, huyu hataki ufanikiwe, huyu hataki uende mbali, huyu hataki uinuliwe, huyu hataki upenye. Natangaza leo, Baba napasua, Baba anapasua.
I declare today, Lord, I Told him to do. We are breaking.
Baba anapasua.
We are breaking.
Baba anapasua.
We are breaking.
Baba anapasua katika jina la Yesu.
We are breaking. In the name of Jesus Christ.
Oh. Oh.
Oh, shut up.
Anezipasua.
The one who tears.
Mungu hana kigeugeu.
The Lord changes not.
Hana kigeugeu.
He changes not.
Hana kigeugeu.
He changes not.
Mungu hana kigeugeu.
He changes not.
Ahithofeli alikuwa ni rafiki wa Daudi.
Ahithophel was the friend of David.
Ahithofeli alikuwa ni advisor wa Daudi.
Ahithophel was the advisor of David to every leader.
Kwa kila kiongozi tangu wakati wa Abraham, Musa, wakina Noah, wakina Joshua, ushindi wa kiongozi unatokana na advisor waliomzunguka.
Since the time of Abraham, of Moses, during the time of Noah, during the time of Joshua, the victory of a leader, it comes from the advisors, the advisors that are surrounding them.
Vile ushauri wanampatia ndio unampatia kufaulu.
The counsel that they're given to them, it is what gives them prosperity.
Na Daudi alikuwa na mtu anaitwa Ahithofeli.
And David had somebody called Ahithophel.
Alikuwa advisor wa Daudi.
He was the advisor of David.
Lakini ikafika wakati advisor wa Daudi alipoona Daudi amezeeka, akabadilika, akashikana na mtoto wa Daudi
But it reached a point, the advisor of David, when he see that David got old, he changed. And he went with the child of David, Absalom.
Absalomu, na akataka Absalomu achukue uongozi kwa lazima.
And he wanted Absalom that he may take the leadership by force.
Maana ufalme haupigiwi kura, watu wanarithi.
Because the kingdom is not voted for. People are inheriting it.
Unaachiwa na baba yako, na ufalme hapatiwi second born ama third born ama fourth born ama fifth born, anapatiwa mtoto wa kwanza.
They are being their parents. And the kingship does not, the second born does not inherit, or the third born does not, or the fourth born, or the fifth born. The first born is the one who inherits it.
Absalomu aliposhauriwa,
And when Absalom was cancelled, and Ahithophel told him, if you want your father to be rejected by people and for you to become the leader, take his wife.
Ahithofeli akamwambia, ukitaka baba yako akataliwe na watu na uwe kiongozi, chukua mke wake mmoja, tafuta wale manyanga.
Look for the young wife, because David had more than one wife.
Maana Daudi alikuwa na zaidi ya mke mmoja. Akaotea mamake mdogo, akambembeleza, akafanya vile alifanya, yule mama akamkubali.
And then he went to the young man, and he went and he did whatever he did. And that mama accepted him.
Absalomu akaingia, akalala kwa nyumba ya baba yake.
And Absalom got into he slept in the house of his father.
Israeli waliposikia, tayari vitu vikabadilika.
When the Israelites had that, already things changed.
Hiyo haikutosha.
That one was not enough.
Absalomu tena, huyu bwana akampa ushauri, akamwambia fanya hivi, panga majeshi,
Absalom again. And this man gave him a counsel. And he told him, do this. Just prepare the army.
nenda usiku wakati baba yako amelala, utawakamata, utawamaliza.
Go at night. When your father is asleep, you're going to capture them. You're going to finish them.
Advisor ndiye amempatia.
Advisor. That is what has been advised.
Lakini Mungu akaondoa kwa maombi Daudi aliomba ya kwamba chafua ushauri,
By our God, by the prayers that David prayed, that he should ratify the counsel.
chochote ambacho Bwana anamshauri mwanangu kisifanikiwe, kigeuze pande, chafua mashauri yake.
Anything that this man is counseling my child will not prosper. Change it, Lord. Identify their counsel.
Mungu akainua mtu mwingine ambaye alikuwa mshauri wa Daudi.
And the Lord raised somebody else. That was the counsel of David.
Kwenye ushauri wa Absalom aliopewa na huyu ndugu tumemtaja,
And in the advice of Absalom that was given with this brother that we've mentioned here.
nini kilitendeka?
What happened?
Absalomu aliuawa.
And Absalom was killed.
Lakini angalia, maandiko yanasema Absalom angekushauri ni kama watu 10 wamekuongelesha.
But listen, the Bible says when Absalom would advise you, it is like 10 people advising you.
Lakini sikia, Mungu habadiliki, Mungu hageuki.
But listen, the Lord changes not. Our God changes not.
Absalomu aligeuka, washauri wa Daudi wakabadilika, lakini Mungu wa Daudi hakubadilika.
Absalom changed. The advisors of David changed. But the God of David changed not.
Badala Absalomu achukue serikali, badala muue baba yake, alikufa mwenyewe, akamwacha Daudi akiwa mfalme.
Instead of Absalom taking over, instead of him killing the father, he died and he left David while he was still the king.
Ndio Suleimani mtoto wa mpango wa kando,
Solomon, a child of a concubine.
mama yake ni mwanamke wa mpango wa kando.
A mama was the concubine.
Absalomu ndiye alikuwa mwanamke halali, mama yake.
Absalom was the wife, was the first wife, was a good wife.
Mama yake ndiye alikuwa mke halali. Sasa ufalme ukaenda kwa mtoto wa mpango wa kando,
And so the kingship went to the child of a concubine because they left the God of his father And he changed.
kwa sababu aliacha Mungu wa baba yake, akabadilika. Daudi akabaki na Mungu asiyebadilika.
And David remained with a God who changes not.
Watu wakikuacha usimwache Mungu.
When people leave you, do not leave our God.
Unaweza ukasimama na watu, kumbe wanawinda idea ulionayo, wakiona wanafaulu wakageuka.
You can serve with people, but they have to looking for the idea when they see you prospering.
Ninakuombea katika jina la Bwana, hakuna mtu atachukua idea yako aitumie na faulu.
I am praying for you in the name of Jesus. There's no one will take your idea that he will prosper.
Natangaza wakikuacha hawatafanikiwa kule mbele, wataferi kule mbele.
I declare when they leave you, they will not prosper. They are going to fail when they change.
Wakigeuka nyuma wasikie Bwana amekuinua.
That the Lord uplifts you.
Bwana amekuinua.
That the Lord has uplifted you.
Bwana amekuinua.
That the Lord has uplifted you.
Bwana amekubariki.
That the Lord has blessed you.
Bwana amekutendea.
That the Lord has done something.
Bwana amekutembelea.
That the Lord has worked.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema Baba, nimekataa, sitaabudu miungu mingine.
Father, I have denied. I will not worship other gods.
Hebu soma Samueli wa pili mlango wa 18 mstari wa 14.
Ndipo Yoabu akasema, siwezi kungoja na kusema nawe hivi. Akachukua vyemba vitatu mikononi mwake, akamchoma Absalomu moyoni alipokuwa akali hai katikati ya ule mwaloni.
Ona, wakiwa vitani Absalom anakimbia, amepanda farasi.
While they were in battle and Absalom was running, he is on a horse.
Lakini Biblia inaita nyumbu. Nyumbu ni wale wanyama na crossing kila mwaka mwezi wa 8 kutoka Tanzania kuja Kenya, kutoka Kenya kwenda Tanzania.
A horse that are crossing every month on August from Tanzania to Kenya to Kenya.
Wanazalia Kenya, wanalelea Tanzania.
They give birth to Kenya, they are taken.
Wanazalia Tanzania, wanalelea Kenya.
They give birth to Tanzania, they take care.
Si mnajua wale wanyama wanasafiri mwezi wa 8, wanaitwa nyumbu.
Do you know they travel every up. They are called the horse.
Sasa hao wangechukuliwa, wanafundishwa, wanabeba tu kama farasi, maana wana mbio sana.
Those animals, they will be taken and they are taught how to carry because they are being taught.
Kwa Absalom akiwa amepanda nyumbu akapita katikati ya miti, na ile speed ya pembe za nyumbu ikashika branch moja ya huo mti.
And so while Absalom was on a horse and he passed through the and the speed of the horse, it touched the branch of that star.
Ule mti uliporudi pa, ukampiga Absalom akakwama juu akiwa na hang.
And when that tree came, and Absalom was stuck, and
Akapigwa kutoka juu ya nyumbu, hakuanguka chini, akabaki ananing'inia.
he was stuck and did not fall. He was left up on the tree.
Hawa walipofika mashujaa wa Daudi wakampata Absalom anahang.
When they got there, the warriors, they found Absalom hanging, and they cut him, they cut the neck, and he died while he was alive.
Unasikia wakamkata na vijembe, wakamkata koo, akafa angali hai. Wanamuua akiwa hai, anakufa kifo cha kijinga,
They are killing him while he was alive. He is dying a foolish death
maana amegeuka baba yake, na baba yake akona Mungu asiyegeuka.
because he had stand against his father. And the father has a God who changes not.
Absalom akafa,
And Absalom died.
hawatakuwa.
They will not kill you.
Natangaza uwe Daudi wewe, wanaokuwinda watamalizwa wao.
I declare, may you be David. Anyone who is looking after your life, they will be killed.
Sema Mungu abadiliki.
Declare that the Lord changes not.
Turudi pale kwa Isaia. Turudi pale kwa Isaia
Let us go to the book of Isaiah.
ili tutoke hapa.
Isaya 40:23
Soma 24.
24.
Yes.
Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Naam, shina lao halikutiwa mizizi katika ardhi. Tena awapuzia tu. Wakanyauka upepo wa kisulisuli, wawaondoa kama mabua makavu. Mstari wa 25. Mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu.
Hebu shika mtu mkono.
Touch your neighbor's hand.
Mwambie mteule,
Tell them, chosen one,
Mungu halinganishi.
the Lord cannot be compared.
Mwambie mteule, Mungu halinganishi.
Chosen one, the Lord cannot be compared.
Na Mungu kama halinganishi,
And if the Lord cannot be compared,
leo naondoa roho ya watu kujilinganisha na wewe
today I am taking out the spirit of people differentiating themselves with you.
na kuondoa katika viwango vya kawaida.
I am taking you out of small levels.
Sema kuanzia leo
Declares from today, in the mighty name of Jesus,
katika jina la Yesu, hautalinganishwa tena
you will not be compared.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Kama isivyo Bwana Mungu wa majeshi,
just the way the Lord of all hosts lives,
wewe ni kichwa
you are the head and not the tail.
wala sio mkia, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Mpe Bwana makofi.
appreciate the Lord with the hands of applause.
Isaya 46 mstari wa 5.
Isaiah 46 verse 5.
Isaiah 46 mstari wa 5. Mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa? Nitarudia tena mstari wa 5. Mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa?
Mungu anauliza, utamfananisha na Mungu?
The Lord is asking, who will you compare?
Utamfananisha Mungu na nani?
What will you compare the Lord with that they may be like?
Wawe sawa sawa. Matendo
The book of Acts.
ya Mitume
The book of Acts.
mlango wa 17
Acts 17,
mstari wa 29.
as from verse 19.
Matendo ya Mtume 17 mstari wa 19.
Naam. Naam.
Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Mstari wa 20. Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Mstari wa 21. Kwa maana Waatheni na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Mstari wa 22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Atheni, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Mstari wa 23. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huku na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Sema si tunamwabudu Mungu tunamjua.
That we serve a God that we know.
Paulo anakuta watu wanafanya ibada,
Paul is finding people having a service.
wanaabudu Mungu kwa kumlinganisha.
They are worshiping a God by differentiating and comparing.
Na hata akaona kwenye madhabahu
And he saw at the altar
vile tumeandika The River of Life International Church, kanisa hilo limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
the way we have written the River of Life, the River of Life International Church. Their church is written to the unknown God.
Yaani wanaabudu Mungu asiyejulikana.
They worship a God that is unknown.
Akasema hapana, si tunaabudu Mungu anayejulikana, mnamwabudu bila kujua.
And they said, no, we are worshiping a God that we know. You're worshiping him without knowing him.
Shida ni nini?
What is the problem?
Watu hawa walikuwa na shida kigeugeu.
These people had a problem of changing.
Mungu amesema hana kigeugeu.
The Lord has said is a God who changes not.
Watu wenye kigeugeu ndio hawa
People who change a lot. These are the kind of people.
ukitaka kuwajua.
If you want to know them, first thing, character, they are not patient.
Number 1, hawanaga uvumilivu. Hawanaga uvumilivu.
They are not patient.
Mtu ambaye ana kigeugeu hanaga uvumilivu.
A person who changes, they do not have patience.
Number 2, ukitaka kuwajua, hawanaga moyo wa utiifu.
And the second thing, if you want to know them, they do not have obedient heart.
Unajua uvumilivu utakufanya upokee kitu ambacho wengine wamekikosa.
Patience will help you receive what people did not get.
Kama si uvumilivu, mama huyu hangezaa kwa miaka 39.
If it's not for patience, this woman will not give birth at 39 years old.
Kilichomsaidia, alitulia kwa Mungu asiye na kigeugeu.
Whatever that helped her, she just waited upon the Lord who does not change.
Mungu asiye na kigeugeu.
A God who changes not.
Alivumilia, akangojea, na Mungu akakuja.
He just persevered there and he waited upon the Lord. And the Lord came.
Hata hapo umefika, ni uvumilivu umekusaidia.
Even to where that you found, it is the patience that has helped you.
Umegundua ya kwamba unaweza fanya biashara na mtu akakuacha na machozi?
Have you ever known that you can do a business with somebody and they will leave you in tears?
Ni kama wakati wa kampeni, kuna watu wanatumiwa usiku hawalali, ni kuongelesha wananchi fulani, tukimpatia fulani atatubadilishia maisha, fulani tukimpatia fulani atasimama na sisi.
It is during the time of campaign. There people are being used. Day and night they do not sleep. It is to speak to the human that when you give this seat to certain, when you give this position, they will change it. When you give this position, they will stand with us.
Siku hiyo ameingia kwa nafasi, wanasahau Huyu jamaa aliyenyeshewa, viatu vikakatika, simu ikapotea, Kile wanapata nikatoke netana yake shilingi 5,000, 10,000.
But the day they get into the position, They forget that this man was rained and the shoes got torn and the phone got lost. Whatever they are getting, it is a token, maybe 5,000, maybe 10,000.
Sasa 10,000 utakula mwaka mzima, 20,000, ama ikienda sana 50,000.
10,000 will you eat for the whole year? 20,000? Or when it's an amount of money is 50.
Ukihesabu hata ile pesa umekula mwenyewe kabla umzungumzie ni zaidi ya 50,000.
When you count even the money that you've eaten, the money that you've spent, it is more than 50,000.
Watu wengine huku wajua wanaletwa wanawekwa, wanawekwa, wanaletwa wanawekwa.
Some people that you did not know, they are being brought and they are kept in the position. They are brought and they benefit. They are brought and they benefit.
Uliyelipa gharama, ulipoteza simu, ulienda nyumbani kuchelewa, ulinyeshewa na mvua, kuna watu walikuchukia, kuna watu walikudharau, unabaki tu bila chochote.
The one who paid the price. You lose your phone. You went at home late. You were rained on. The people hated you. The people despised you. You are left with nothing.
Kwa sababu gani?
Why is it?
Ni mwanadamu, anaweza geuka, lakini Mungu hageuki.
Because of a human being. A man can change anytime, but our God changes not.
Ndio maana amesema atalinganishwa na nani?
And that's why he has said, what can you compare with him?
Hakuna utakayemlinganisha naye.
No one can be compared.
Huwezi linganisha Mungu na pastor.
You cannot compare God with the pastor.
Huwezi linganisha Mungu na apostle.
You cannot compare God with the apostle.
No.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Huwezi linganisha mtu Mungu na nabii.
You cannot compare God with the prophet.
Manabii wanakufa.
The prophets die.
Wachungaji wanakufa.
The pastors die.
Maaskofu wanakufa.
The bishops die.
Viongozi wanakufa.
The leaders die.
Lakini Mungu hafi.
But our God does not die.
Ni jana, leo na kesho na hata milele.
He is same today and tomorrow and forevermore.
Neno jana inamaanisha aliyetenda jana atakutendea leo.
The word yesterday means the one who did yesterday, he will do it today.
Aliyetenda mwaka jana atatenda mwaka huu.
The one who did last year, he is going to do it this year.
Neno leo inamaanisha aliyetenda leo atakutendea kesho.
The word today means the one who did today is going to do it tomorrow.
Neno kesho inamaanisha kile Mungu anakupatia ni cha kudumu.
The word tomorrow means whatever the Lord is giving you, it is something that will be there.
Ambia mtu Mungu abadiliki.
The Lord changes not.
Mungu abadiliki, wapendwa.
The Lord changes no, brethren.
Nimeona wasichana wakibadilika.
I have seen ladies changing.
Amepata kijana mwenye pesa.
They have found a man with good money.
Anaona kijana huyu ana pesa kwanza, ana kazi.
They are seeing that this man does not have good money.
Hata akiishiwa ananiomba credit.
Even when he is gone bankrupt, he asks for credit.
Anatafuta wale wanatema mate kando.
He looks with the one who spits saliva.
Hawatemagi mate mbele.
They don't spit saliva front.
Wanatemaga mate na upande.
They spit saliva sideways.
Akitema hapa itadondoka hapa. Maana hapa bumps iko sawa.
Because they have a big belly.
Bumps iko sawa. Sema bumps.
They have a bump, a big belly.
Bumps iko sawa hapa.
They have a good belly.
Na hawatembeagi hivi.
And they don't walk.
Wanatembeaga hivi.
They don't walk bending. They walk straight forward.
Sema amina.
Shout amen.
Msichana anaona huyu hana kazi.
They say, I does not have a good job.
Msichana anageuka.
And a lady changes and he leaves a man with pain because he has seen money.
Anaacha kijana watu na uchungu. Maana ameona pesa. Mungu abadiliki.
The Lord does not change.
Mungu abadiliki.
He changes not.
Habadiliki.
He changes not.
Sema amina.
Shout amen.
Jambo la pili,
Second thing,
tunapoongea Mungu abadiliki.
when we are speaking about the Lord does not change.
Mungu si mwanadamu.
Our God is not a human being.
Mungu si mwanadamu.
Our God is not a human being.
Wakati namalizia,
As I am winding up,
Mungu si mwanadamu.
our God is not a human being.
Jambo la pili, hawezi kudanganya.
And the second thing, he can never lie.
Hapo hapo si mwanadamu.
He is not a human being.
Tunaposema si mwanadamu,
When we say he's not a human being,
hawezi kudanganya.
we are saying that he does not lie.
Hawezi kudanganya. Kitabu cha Hesabu, Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19.
He does not lie. Books now, the book of Numbers 23 verse 19.
Hesabu 23 mstari wa 19.
Hesabu 23.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Asante. Mungu si mwanadamu, si mtu.
Our God is not a man.
Hawezi danganya.
He cannot lie.
Akisema hatafanya jambo, hawezi fanya.
When he says he will not do something, he will never do it.
Na akisema atafanya, lazima atafanya.
And when he says he will do it, he will do it.
Akiamua ya kwamba atakubariki, atakubariki.
When he decides that is going to bless you, that he is going to bless you.
Kile unahitaji ni hiki. Watu wengi kile wanakosaga ni hiki.
Whatever you need is this. So many people, where are they going wrong is this place.
Kile wanakosaga ni hiki. Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Mungu akisema atakupatia gari, akisema atakupa biashara, amini atafanya.
When the Lord says he's going to give you a car, when the Lord says he's going to give you a business, believes he's going to do it.
Hata kama una pesa, kile atafanya upate, yeye ndiye anajua.
Even if you don't have money, whatever he says he's going to do it.
Tembea tu ukisema mimi niko na biashara, mimi nina imani one day one time nitapatia watoto watu school fees hapa kwa madhabahu.
Just walking that saying that I have a business. I have faith that one day, one time, I am going to give school fees to children.
Aidha ni kwa hili kanisa ama nitakuwa tumehama tumejenga, lakini kuna siku nitapeana karo watoto wa high school, wa college na university.
Maybe we eat in this church, or maybe we have shifted, we have built a church. But there is a day I will give school fees for the high school children, for the college children, and to the university children.
Nitapeana karo.
I will give school fees.
Kuna siku inakuja nitapeana magari kama lollipop.
There is a day that is coming. I will give cars as lollipops.
Kama lollipop.
I will give out cars as lollipops.
Maandiko yanasema hivi,
The scripture is saying this.
utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu.
Honor comes from the Lord.
Na Mungu haangushaji pesa.
And the Lord does not just pour out money.
Anaachilia idea ya kuleta pesa.
He releases an idea to bring money.
Na hiyo idea ya pesa akiachilia, wale watu akipata pesa wanatoa sadaka, wanatoa fungu la 10, wanabariki baba yao.
And that idea, when he releases it, when the people get money, they give out offering, they give out tithe, they bless their father through offering and the tithe.
Kupitia sadaka na mafungu ya 10 yatasomesha watoto wa watu.
It is going to take children to school.
Wakati na kuombea, sikuombei tu ya kwamba ukote pesa, akupatie idea za pesa, idea za biashara, idea za utajiri, idea za ukulima, idea za ufugaji, anaachilia ndani yako.
So anytime I'm praying for you, I am not praying for you that you may pick money. May he give you ideas of money, the ideas of business, the idea of prosperity, the ideas of farming, the ideas of livestock rearing. He's releasing it in you.
Sema amina.
Shout amen.
Na Mungu wa mbinguni
And the Lord of heaven is not a human being.
si mwanadamu, hawezi geuka, maana si mwanadamu.
He can never change because he's not a human being.
Huyu ni Balaam mchawi.
This is Balaam, a witch.
Anaambia Balaki, wakati Balaki ana complain, anamwambia sikia, nimekuleta uwabariki,
He's telling Balak. When Balak is complaining, he's telling him, listen, I brought you that you may bless.
nimekuleta uwalaani, lakini umewabariki mara tatu.
I brought you that you may curse these people. You blessed them 3 times.
Hebu sikia hiyo Numbers tumesoma mstari wa 19.
We have read verse 19.
Hebu soma mstari wake wa 10, 11
Read verse 10 to 11.
Hesabu 23 kuanzia mstari wa 9.
na 12. Yes, kwanza mstari wa 10.
Kuanzia mstari wa 10.
Naam.
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Mstari wa 11.
Sikia vile mchawi anajitetea, anasema mimi nife kifo cha mtu mwingine. Mchawi huyu anaongea, maana Mungu abadiliki.
That is the witch speaking.
Nani anaweza kuhesabu Israeli?
He's saying, who can count Israel?
Nani atawahesabu?
Who is going to count them?
Hawana hesabu. Mungu akubariki mpaka ukose hesabu.
They have no countless. May the Lord bless you up to be countless.
Yaani waambie mtu wacha nikae chini nikumbuke pesa yangu ni ngapi, kwa sababu sijaenda kwa banki hivi karibuni.
And tell somebody, let me sit down and remember. The money is I've not gone to the bank.
Wacha nikumbuke ng'ombe wangu ni wangapi.
Let me remember how many cows I let me remember the tenants that I have in my estate.
Wacha nikumbuke wapangaji niko nao kwa estate yangu, wapangaji ni wangapi niko nao.
How many tenants do I have?
Sina hesabu kamili, wapangaji ni wangapi niko nao.
I do not have how many tenants I have.
Sema amina.
Shout amen.
Endelea.
Mstari wa 11.
Naam.
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili walaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Mstari wa 12. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu?
Asante. Balaamu ana complain, umenitendea nini?
Balaam is complaining, what have you done unto me?
Mganga anaongea, nimekuletea Sebastian umalize yeye.
The witch doctor says, I brought you Sebastian to be killed.
Sasa badala kumumaliza unaona umembariki.
Instead of you killing them, you see you bless them.
Nimekuletea Christine hapa, badala umalize tayari ameolewa.
I brought Christine to you. Instead of you blessing them, they are married.
Alafu anamwambia sikiliza, ninaongea kile Mungu ameweka kwa mdomo wangu.
Tell them, I am speaking what the Lord has put in my mouth.
Siwezi ongea kile Mungu hajaweka.
I cannot speak what the Lord has not put in my mouth.
Maana Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba atabariki uzao wa Abrahamu, uzao wa Isaka na Yakobo wamebarikiwa.
Because the Lord has promised. Because he's going to bless the womb of the womb of Jacob and Isaac are blessed.
Na ndio akasema hawana hesabu.
And that's why they do not have number.
Nani anaweza kuhesabu?
Who can count them?
Natangaza uwe na zaidi ya akaunti moja.
I declare, may you have more than one account.
Mungu akupe zaidi ya akaunti moja.
May the Lord give you more than one account.
Kuna watu natangaza mchana wa leo, Bwana akupe zaidi ya akaunti moja wewe.
Some people that are declaring right now, more than one account.
Chochote adui amechukua, Tunakiita leo katika jina la Bwana.
Anything that the
Tunaita baraka yako. Tunaita biashara. Tunaita biashara. Tunaita biashara. Sema fire katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Akasema ninaongea kile Mungu ameweka mdomoni.
He said, I'm speaking what the Lord has put in my mouth.
Haongei kile watu wanaongea, kile Mungu ameweka kwa mdomo.
Not speaking what people It is what the Lord has I declare that today, anywhere you
Mimi natangaza leo, popote utapita, mema ya kufuate katika jina la Yesu.
good things follow you.
Natangaza ufuatwe na mema.
I declare may good things follow you.
Natangaza ufuatwe na mema.
I declare may good things follow you.
Natangaza ufuatwe na mema.
I declare may good things follow you.
Yoyote atafungua kinywa kunena kinyume chako, malaika ageuze ulimi wake na atamke mema juu yako.
Anyone that is going to open their mouth to speak against your life, may the angel change their tongue. They may speak good things to you.
Wakipiga magoti kutamka mabaya, malaika ageuze midomo yao watamke mema juu yako.
When they kneel down to speak bad words, may the angel change their words, that they may speak good words to you.
Wakitamka ajali kabla haijatoka, malaika ageuze watamke ulinzi juu yako, watamke ulinzi juu yako.
When they speak accident, before it appears, the angel will change it. They may speak that they may speak protection.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Naomba ubarikiwe mpaka wadui wanung'unike.
I pray may you be blessed unto your enemies complain.
Mungu akubariki mpaka mganga anung'unike, huyo mchawi anung'unike.
May the Lord bless you and your enemies complain. That which doctor will complain.
Mungu akuinue watu wanung'unike
May the Lord uplift you and your enemies will complain.
katika jina la Bwana majeshi.
In the name of the Lord of hosts.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu patie mtu high five, mwambie barikiwa mpaka wanung'unike.
Give somebody a high five. Tell them be blessed until people complain.
Barikiwa mpaka wasikie vibaya.
May you be blessed.
Barikiwa mpaka washikwe na kinyongo. Hebu gonga tena, mwambie barikiwa mpaka washikwe na kinyongo.
Be blessed until they have hatred with you.
Mwambie barikiwa mpaka wahame. Barikiwa mpaka waogope kukusalimia.
Be blessed until they be afraid to.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Watu wako ready kubarikiwa mpaka. Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your 2 feet.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your 2 feet.
Ni saa 7:10.
It is 1.
Mungu habadiliki.
The Lord changes not.
Habadiliki.
The Lord changes not.
Watu wanaweza badilika, lakini Mungu habadiliki.
People can change, but our God changes not.
Mungu habadiliki.
Our God changes not.
Amesema kwa neno lake katika jina la Yesu.
He has said in his word, in the name of Jesus, who can he be compared with?
Atafananishwa na nani? Afananishwe. Hafananishwa na nani wafanani?
Who can he be compared with? That he may look like?
Walimlinganisha na jua, lakini hafananishwi na jua.
They compared him with the sun, but he can never be compared with the sun.
Wakamlinganisha na mwezi, lakini hafananishwi na mwezi.
They compared him with the moon, but he can never be compared with the moon.
Wakafananisha na Elia, lakini kumbe si Elia.
They compared him with Elijah, but he was not Elijah.
Wakamlinganisha na Elisha, na kumbe si Elisha.
They compared him with Elisha, but he's not Elisha.
Wakamlinganisha na Musa, lakini kumbe sio Musa.
They compared him with Moses, but he was not Moses.
Hakuna wimbo.
Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe,
Hayupo kama wewe,
hayupo kama wewe.
Tuimbe jamani, simuimbe jamani, simuimbe mkiwa serious.
Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia,
Wasaida Adonai.
walikufananisha na Musa,
Yes, anashindwa kuimba kwa sababu inanyonga mpaka
walikufananisha na Elia, walikufananisha na Musa.
Yes.
Wewe Mungu walikufananisha na Elia.
Walikufananisha na
Hayupo,
hayupo kama wewe.
hayupo, hayupo kama wewe.
Wastahili Roho Mtakatifu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Sema Adonai, mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu.
Lift up. Declare Adonai, King of heaven, in the name of Jesus.
Wewe ni Mungu ketie mahali pa juu.
You are God who sits high on the throne.
Nakataa katika jina la Yesu chochote adui amenena kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo nakikataa kwa damu ya mwana kondoo.
I deny in the name of Jesus anything that the enemy has spoken in my life. In the mighty name of Jesus Christ, I deny it in the name of Jesus.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, chochote kinalinganishwa na wewe katika maisha yangu ambacho si wewe, Mungu nakikataa.
I deny in the name of Jesus anything that is compared to you in my life that is not you, Lord, I reject it.
Adonai nakikataa.
Adonai, I reject it.
Jehova ninakikataa.
Adonai, I reject it.
Mfalme nakikataa.
King, I reject it.
Kwa jina la Yesu nakataa.
In the name of Jesus, I reject it.
Kwa jina la Yesu ninakataa.
In the name of Jesus, I reject it.
Kwa jina la Yesu ninakataa.
In the name of Jesus, I reject it.
Kwa jina la Yesu ninakataa.
In the name of Jesus, I reject it.
Kwa jina la Yesu ninakataa.
In the name of Jesus, I reject it.
Kwa jina la Yesu ninakataa.
In the name of Jesus, I reject it.
Omba, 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 omba. Wastahili Yesu.